Bwana mtihani, lakini hiyo mapema.
Na kama kawaida hajawahi kuniangusha swaiba wangu. Mzee wa nyumba nyingi.
Ndio.
Hajawahi kuniangusha.
Swaiba wako mzee wa nyumba nyingi.
Hajawahi kuniangusha. Abdalla Mambea.
Nilifikisha habari zako leo.
Umezifikisha?
Nilifikisha.
Kijana wa hovyo.
Mimi nikamwambia bwana anakusalimu.
Sijamuona, tunapishana sana.
Ndio. Na mida yake ya jioni unaweza kuwa unajua.
Sasa usinitangulize sana.
Kwenda kufanya mazoezi. Kwenda kufanya mazoezi.
Na aliniambia siku hizi ameanza utaratibu. Sababu namuuliza kwa nini tunakutana sana kituo hiki? Akaniambia ndo napoanza kukimbia mpaka nyumbani. Kwa hiyo bwana siku hizi Abdalla Mambea mzee wa nyumba nyingi anaanza kukimbia. Akitoka hapa kuna kituo fulani, baada ya pale sasa. Ndio maana siku hizi unamuona akosi kuna jogging. Yuko vizuri. Sasa unapocheka shehe Abdalla Mambea, sina nia mbaya na wewe shehe wangu. Isipokuwa Msumi anataka kunichonganisha na wewe.
Bwana, tukutane katika jogging kesho ya EATV Jogging Club, ambapo uzuri wa kesho tutakuwa na zaidi ya jogging tano ambazo tumeweza kuzialika.
Ako hapo bwana.
Sinza A Jogging Club watakuwepo, wakina Mwajuma watakuwepo pale wakiwakilisha Sinza A, wakina Ahmed marafiki zetu, lakini bila kusahau pia wenzetu kutokea Mwenge Market watakuwepo wakina Haule, watakuwepo kwa ajili ya kunukisha na kuweka mambo kuwa sawa, lakini pia watakuwepo Mwenge Combine chini ya Bwana Muso
Ahmed. Yes. Sawa. Mwenge Combine hao. Mwenyekiti wao anaitwa Ngongi.
Ngongi.
Ndio mwenyekiti wao.
Katibu atakuwepo. Katibu atakuwepo.
Sina uhakika shehe.
Lakini tumwambie Muso katibu awepo. Katibu uwepo bwana.
Bahati mbaya kuna watu wanakusikiliza saa hizi hewani.
Sina sema katibu awepo.
Mimi sina shida.
Makatibu ndio huwa anaongeaga baada ya jogging.
Kwa hiyo nataka kesho katibu wangu Mwajuma azungumze.
Mbona Mwajuma anazungumza? Mara mwisho sasa zungumza Mwajuma.
Si ndio nimekuuliza kwa sababu katibu, mimi msemaji nipo, hutaki niongee.
Katibu ndo mtendaji.
Kwa hiyo sasa mimi msemaji nina kazi gani?
Yani msemaji anapewa taarifa kutoka kwa katibu.
Msemaji ataisemea taasisi, lakini kwenye vikao
Sasa si ndio?
Anasema katibu.
anasema katibu.
Sasa kile sio kikao jamani.
Basi kwenye mjumuiko ule asemi msemaji, anasema katibu.
Sasa ni nini? Katibu ndo mtendaji.
Jamani.
Wewe uone, yani utasema CEO njoo ndo anazungumza.
Bwana.
Sasa vipi?
Ambao umeshikia sana bango kwenye swala la katibu.
Ameambia. Wewe uone kwamba mara nyingi kwenye EATV Jogging Club anazungumza nani? Anazungumza nani?
Katibu.
Umemaliza.
Hey, mwenyekiti, yani mwenyekiti anaenda kusema kama alivyosema Msumi, mimi naomba Kingelambangu hiki hapa. Cha cha cha. Wa.
Na jana bwana nilikuwa nazungumza na mwenyekiti wakati tunatoka pale kwa EA, anazungumzia EATV na East Africa.
Jogging Club Donald Mtani.
Jana wakati niko pale nje tunajiandaa kutoka, aliniambia bwana kuna jambo linakuja jema sana. Aliniambia kuna jambo linakuja jema sana, na uzuri aliniambia kidogo itakuwa tofauti, tutatoka kidogo nje ya Dar es Salaam.
Sawa bwana. Kwa hiyo wanamuita nani huyo?
Chata lila lila,
Shatalila nasema waone waone
Chenja hizo.
waone wevurugwa, waone wevurugwa,
wavuruga waone waone. Wanamuita nani huyu?
shata lila lila.
Kasuga na nyimbo yake moja.
Ehe.
Na nyimbo
Kasuga, nyimbo yako ipi tena ndugu yangu?
yake Mambea, nyimbo yake ni moja.
Ipi hiyo tena shehe?
Mambea nyimbo yake anakuambia sharti la dera ulishikilie.
La dela ile. La haya dela. Haya dela.
Bwana Kasuga na nyimbo yake.
Kasuga? Hapa Kasuga nilimuona juzi anakimbia kama akimbia, afu huku pembeni anaangalia kwenye site mila.
Bwana wewe, acha mambo yako bwana. Tuanze kuangazia taarifa mbalimbali kuhusiana na gridi ya taifa hivi sasa, ambapo wadau mbalimbali wamezungumzia kuhusiana na timu yetu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, ambayo inajiandaa na mchezo wa kufuzu michuano ya AFCON kwa mwaka 2023 nchini Ivory Coast, ambapo kocha na mkufunzi wa walimu Meja mstaafu Abdul Mingange amezungumza nasi kuhusiana na mtazamo wake kuhusiana na kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, pamoja na kuelekea mchezo dhidi ya kikosi cha Niger siku ya Jumapili katika dimba Benjamin William Mkapa majira ya saa 10 kamili za jioni. Huyo hapa Meja mstaafu Abdul Mingange.
Kwanza si swala la mimi kuridhika, kwa sababu kazi ya ukochi, anayeteuliwa kuwa kochi ndo anataka achague timu, na kama unavyojua TFF imemteua huyo mwalimu na yeye amepewa mandate yote ya kuchagua wachezaji. Si swala la mimi kuridhika, ni swala la yeye kuona kwamba Watanzania wanataka nini na sisi ndo tunamwamini na tumempa majukumu, kwa hiyo ndo anachagua wachezaji. Lakini tukija kwenye philosophy yake, mimi naiunga mkono kwa sababu mimi ni mmoja katika watu ambao wanaamini vijana wanaweza kucheza vizuri kwa sababu wanakuwa na mambo machache kichwani. Kwa hiyo ameita vijana wengi na vile vile ameita na wachezaji waliokuwa huko nje ambao mimi nawakubali kwa sababu mazingira wanaolelewa wachezaji waliotoka nje tofauti na mazingira wanaolelewa hapa wachezaji wetu wa ndani. Kwa hiyo hilo ni jambo zuri, swala la muda tu, tumpe muda, na nashukuru serikali imempa mkataba wa miaka 3. Tunaweza kuona matunda baada ya miaka 2. Tusitarajie msimu huu au mwaka huu tuone matunda ya kazi yake. Ni swala la muda kwa sababu atatuonyesha njia, kwa sababu wachezaji vijana ndio wana mategemeo sana katika taifa lolote. Kwa hiyo tumpe muda, tumpe ushirikiano. Nafikiri anachokifanya ni kitu kizuri. Wale vijana na wateua wanakuwa na matarajio ya kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo tunaweza tukapata timu nzuri baada ya muda mrefu.
Coach Mingange, kuna hii picha ambayo pia iko mbele yetu. Tunajaribu kutazama kwamba saa hizi tupo kwenye mahitaji kwa sababu kinafasi bado tuna nafasi ya kufuzu kwenye fainali za AFCON. Tupo nafasi ya pili kwenye kundi, tuna alama 4 sawa na Uganda. Algeria amekwisha afuzu. Kuna mtazamo kwamba watu wanaamini kwa sasa tulipaswa kwanza kuliendea hili jambo, kutafuta hiyo ticket kuliko kuanza kutengeneza au kutengeneza mazingira ya kuwajaribu wachezaji kwenye jambo ambalo inawezekana kama tungeita wale wenye experience kubwa zaidi tungeweza kwenda kwenye hizo fainali, kwa maana tungekuwa tuna mambo yote mawili kwa wakati mmoja.
Unazungumza vizuri, lakini ni mara ngapi tumeshajaribu na wao wachezaji wenye experience tukashindwa? Mara ngapi?
Imetokea mara kadhaa.
Mara kadhaa. Kwa hiyo tumpe nafasi afanye kile ambacho nakiona kinaweza kikatusaidia, hasa ukizingatia yule kocha anatoka kwenye nchi iliyopiga hatua. Haya mambo yote tunayosema tunaweza kuwaweka wachezaji wazoefu na tusiqualify tukapoteza tena muda. Tumpe muda uanze pale alipoona yeye panafaa. Swala la kwamba tungeweza kuqualify, mbona hatuja qualify huko nyuma? Kwa hiyo hilo sio halina msingi sana. Mimi nafikiri hata hao waliowateua unaweza kushangaa wakaqualify. Nani anajua kinachotaka kutokea? Ni yeye kocha ndo anajua.
Yeah.
Wewe unategemea yeye amekuja hapa ili afeli? Amekuja ili ashinde. Kwa hiyo mimi nafikiri tumpe muda na tumkubali ile approach yake, afu tuone. Na anapata baraka za chama cha mpira na TD yuko pale anamsaidia kwa kujua hasa aina ya mpira tunaotaka, aina ya wachezaji tunaowataka kwa msimu unaokuja au kwa miaka 2 ijayo. Kwa hiyo hilo la kusema tunataka tuqualify leo sio kweli. Tumeshacheza na Waganda na wakatupiga na tukakosa kwenda vile.
Sasa Coach Mingange, unabariki kwenye eneo zima la vijana na kwamba tunapaswa kuanza hivi sasa. Kumekuwa kuna hili tatizo la kukosa mwendelezo kwa hawa wachezaji wetu, na mtu mmoja leo wakati tunazungumza kwenye kipindi akanitumia message akasema, Kasuga, tatizo amuongee ukweli, sisi hatuna wachezaji.
Umeuliza swali zuri. Unajua watu wanasema Tanzania tuna academy, lakini naweza kusema labda tunaweza kuwa na academy moja au mbili tu kwa uhakika.
Naam.
Unanielewa? Kwa mfano wale Magnet kama unaijua kuna
Nakuelewa. Magnet ya.
kikampuni fulani cha academy cha Magnet. Those they do what now we need. Yaani wale ndo wanafanya kitu tunachokitaka, kwamba wanachukua watoto wa miaka 8, miaka 10, 12 na bahati nzuri wanawapa exposure, wanaweza kwenda Ghana, wanakwenda Spain, wanakwenda wapi. That is the system how the way we need, kwamba tukitaka kufika mbali lazima tufanye vile wanavyofanya wale. Lakini lingine labda wakati pale Azamu walikuwa wanafanya zamani, walikuwa wanafanya vizuri, sijajua sasa hivi baada ya mimi kutoka, wakati ule walikuwa wanafanya wachezaji ambao tumewaona sasa wamekuwa wakubwa kama akina Mudathir, akina Yaya, kama mwendelezo kama ule walikuwa wanaofanya Azamu zamani.
Yeah.
Tunatakiwa tupate timu kubwa hasa hizi za zenye pesa kama Yanga, Simba, Azam, Singida, timu zenye uwezo wa kutunza vijana, wale ndio wanaweza kutuletea matunda. Lakini hizi academy ambazo mtu ana mwembe mmoja alafu anaanzisha academy, anategemea ataiendesha timu wakati hana mipira, hana vifaa, hana coach mwenye qualification.
Timu ya.
Kwa sababu kufundisha academy sio kwa sababu una cheti, unatakiwa ufundishe mtu mwenye knowledge ya kutosha, kwa sababu kuna vitu vingi vya msingi vinatakiwa vifundishwe na mwalimu mwenye uzoefu anayejua jinsi ya kupokea mpira, jinsi ya kukaa na mtoto ambaye ana matatizo, unamleaje, unamfundishaje, ana matatizo ya psychology, ana matatizo ya kupokea mipira, ana matatizo ya kucheza mechi, ana matatizo ya matibabu, ana matatizo ya shule. Hivyo vyote anatakiwa mwalimu mzoefu. Sio unamchukua kijana ana leseni yake yeye, unakwenda kumweka hapo kwenye academy, hapo hajui mwanzo wala mwisho. Hiyo tutapoteza muda na tutakaa muda mrefu hatutafika huko tunakotaka.
Meja mstaafu Abdul Mingange akiweza kuchambua hapo na Ibrahim Kasuga kuhusiana na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Wakati Meja mstaafu Abdul Mingange akizungumza hayo, baadhi ya mashabiki wa vilabu vya Simba na Yanga leo wamekutana na waandishi wa habari na kuzungumzia kuhusiana na kuelekea mchezo wa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, na kuomba mashabiki kujitokeza kwa wingi siku ya Jumapili kwenda kuiunga mkono timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Hawa hapa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wakiongozwa na Agi Simba, Jimmy Shomari Kindoki, Pasi Milioni pamoja na Mwalimu Yanga walipozungumza leo jijini Dar es Salaam.
Sisi kama Watanzania tunaenda kwa pamoja uwanjani kwenda kuisapoti timu yetu ya taifa. Tunaenda kwa uzalendo wetu, tunaenda kuisapoti timu ya taifa, na tuko hapa kuambia Watanzania wote tuna mechi ambayo ni kubwa sana na ni mechi ambayo tunatakiwa tufuzu AFCON. Tunafuzu vipi? Tunajua mashabiki ni wachezaji namba 12 uwanjani, na sisi tuko hapa kuwaambia mashabiki wenzetu, Watanzania wenzetu, wazalendo wa nchi yetu, tukutane uwanja wa Benjamin William Mkapa kwenda kuisapoti timu yetu ya taifa.
Nenda kaangalia kuanzia nafasi ya pale katikati kwenda juu, unaona sio nchi za mbalimbali huko. Sasa hivi sio national team, sio mtu anatoka Tandahimba, kuna wengine wanatoka mbali zaidi. Kwa maana yake tuna wachezaji wenye uzoefu wa ligi mbalimbali duniani, kwa wanaweza kutusaidia. Kwa hiyo sasa twendeni tukavunje huu uteja, twendeni tukatafute nafasi ya kufuzu AFCON, na tukifuzu mwendo wetu utakuwa ni huu, kuhakikisha kwamba sasa tunaliendea jambo, ikiwezekana tufike mbali zaidi. Kwa hiyo mimi ya kwangu ni hayo machache. Tamkaribisha mwenzangu naye aweze kwa ajili kuanikiza lolote ile alilokuwa nalo. Karibu pasi milioni.
Na Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, na imani nikiangalia kikosi chetu itakuwa kama ile slogan yangu moja ile ya safisha pendezesha Dar es Salaam. Dar es Salaam itang'aa, na imani kikosi chetu kitapiga pila sapeda. Safisha pendezesha Dar es Salaam. Kwa hiyo na imani Taifa Stars. Taifa Stars. Na imani sisi tukiwepo pale uwanjani tukichagiza na ndugu zangu wote walikopo hapa, kina Jimmy Kindoki, wakina Mwalimu, wakina Agi Mzalamu na wote, wakina Akili 5000 na wengine wote. Na imani piga ua. Na mama yetu sasa hivi anajali mpira na usamini mpira. Usije ukashangaa hii mechi mama akasema goli labda milioni kadhaa, ametulia anaangalia, anajua kabisa hii mechi ina umuhimu gani kwa sisi wa Tanzania. Zile ahadi alizotoa kwenye vilabu na imani hata kwenye hii na atatoa ahadi. Kwa viingilio ni rafiki. Mzunguko nimesikia itakuwa 3000, VIP B na VIP A na A nafikiri imeisha. B nasikia B mzunguko 3000, B na C itakuwa shilingi 10,000. Kwa hiyo wewe Mtanzania mwenzangu, chonde chonde, hala hala. Hii ngoma yetu sisi wenyewe, tusimsusie mtu.
Tupo katika national team. Jambo la kwanza atakuwa tufahamu sisi wote, hatujazaliwa bahati mbaya kuwa Watanzania. Ni maksudi ya Mungu kutuumba sisi Watanzania. Utanzania wetu sisi kwa ujumla wetu tunatakiwa tuoneshe na tusimamie alama za nchi hii. Alama mojawapo ya nchi hii ni pamoja na timu ya taifa. Timu ya taifa maana yake na nembo ya bendera ya nchi hii. Kwa sisi kwa ujumla wetu, siku ya Jumapili tunawaita wote ambao mko mbalimbali, mataifa mbalimbali. Kama unaweza njoo Benjamin Mkapa, lakini kama unashindwa, kama kuna ndugu yako, kama kuna mama, kuna mtoto ambaye ataweza kwa umoja wake ukampa hata kiingilio, haje Benjamin Mkapa. Sisi nafasi yetu ya kwenda AFCON hii ni zamu yetu.
Nafasi yetu ya kwenda AFCON hii ni zamu yetu. Hapo Pasi Milioni anasema kwamba bwana, hakuna kumsusia mtu, hii ndio timu yetu ya taifa. Unatufuatilia hivi sasa kupitia katika mitandao yetu ya kijamii, tuko mubashara, tupo live YouTube high definition kabisa pale HD. Ukiingia YouTube EastAfricaRadio unatufuatilia, unatuona na kutusikiliza, lakini pamoja na mtandao wa Facebook pia na wenyewe tuko mubashara, tupo live kabisa, unaweza kutufuatilia na kututazama, kutuandikia ujumbe wako pia. Jumbe zenu nitakuwa nazipitia hapa YouTube pamoja na Facebook kwa kile ambacho unachotuandikia. Mimi ni Van underscore Msumi, nipo na Ibrahim Bonaventure Kasuga, Martin Mwakiposa pamoja na Samuel Rashid. Kasuga, ukitazama mashabiki wanavyozungumza na Mwalimu Abdul Mingange kuelekea hamasa, kuelekea mchezo wetu wa siku ya Jumapili, ni mchezo muhimu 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 kusaka tiketi ya kuelekea katika michuano ya AFCON mwaka 2023.
Mbili tofauti. Zinazungumzwa lugha mbili tofauti. Na hata kwa kile ambacho tumekisikia jana kutoka kwa kocha ni vitu viwili tofauti. Ukisikia watu wa ufundi na watu ambao wapo na timu wanazungumza kwa ajili ya baadaye zaidi project.
Yeah, project
Mashabiki wanataka sasa, wanakwambia hii ndio nafasi yetu ya kwenda AFCON.
Yes.
Unaweza kuona hapo kuna lugha mbili tofauti.
tofauti.
Eneo la kwanza linaanzia hapo. Na ndio maana jana
Lakini tunashiriki kwa sababu ya kufuzu,
tunashiriki,
kwa ajili ya kutafuta nafasi ya kufuzu.
lakini story ambayo ilikuwa inazungumzwa
Kocha anasema kwamba yeye ameita vijana kwa sababu ana future nao, licha ya kwamba ana future nao, lakini yupo katika mashindano kwa sababu
Hivi okay, labda tuzungumze. Na mimi na wewe tumezungumza hili jambo kwa urefu wake kuanzia mchana. Hivi kuna ile kauli ya ndani, kiongozi wa ndani, kwa sababu yes tumeona Ndimbo anafanya hamasa watu wajae uwanjani, si ndio?
kupata matokeo tushinde, matokeo tushinde.
Kupata matokeo. Lakini yani sijaona ule msukumo, na nadhani pia ile jambo lilikuwa limefunikwa na mambo mengi ambayo yametokea hapa katikati, ule msukumo wa kusema kwamba twendeni, tunataka kufuzu, tunataka kufuzu. Kauli ya kutaka kufuzu kutoka ndani ya shirikisho, wewe umeisikia?
Ndimbo asikuwa anazungumza mchezo muhimu kwa ajili ya kwenda kupata matokeo ili mradi tufanye vizuri na tufuzu. Sema nadhani unachokizungumza wewe ni ile kamati ya hamasa.
Kwenye
Yaani si ile kamati ya hamasa.
yani Msumi kuna ile Msumi kuna ile unaona watu wote tu, yani kuanzia kwa kocha.
Hamasa sasa hivi.
Mfano mimi nakumbuka wakati tunacheza na Uganda game za kufuzu CHAN.
Ndio maana nimekwambiaje?
Sawa. Kwenye press na kocha Kim Poulsen, nakumbuka tulikuwa waandishi kama sio wawili watatu. Tulipiga maswali back to back kwa Kim. Sawa? Tulizungumza naye sana pale, na hata kwenye eneo la kutuaminisha kwamba hii CHAN yani unamsikia, na hata baada ya pale unaona kabisa kwamba yani kuna kile kitu kutoka ndani kinazungumza kwamba hii tunaenda. Ni kitu oh yes, tumemsikia Ndimbo na Ndimbo inawezekana ametoka kwa sababu ya jambo ambalo analo, inawezekana kwenye KPI yake ambayo kapewa safari hii kwamba lazima afanye nini, ajaze uwanja au kufanya kile kitu ambacho kimefanyika mara ya mwisho. Lakini time ambao wanaongea watu wa benchi la ufundi, si ndio? Ukisikia namna ambavyo wanazungumza, na ndio maana kauli ambayo watu wametoka nayo moja kwa moja, sio kwamba kocha akasema tuna nafasi au kocha akasema lazima tutafuzu. Mwalimu anatoka anasema anatengeneza kwa ajili ya, na ndio maana nikasema kwa ambavyo ukisikia huku na huku, na hata ukimsikia kocha Meja Mingango wakati tunazungumza naye hapo, unaona kwamba kuna lugha mbili zinazungumzwa. Huku mashabiki wanasema hii ngoma hivi, huku upande wa pili watu wanazungumza kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kujenga. Lakini yote kwa yote, unapokuwa kwenye
Nadhani Kasuga nimekuelewa hoja yako.
mashindano unaenda kupambania ili upate kitu.
Ile 2019 kufuzu 2019 kulikuwa kuna mob kamati ya Saidia Taifa Stars ishinde ambayo ilikuwa inaongozwa na Ghalib Said, Engineer Hersi Said, alikuwepo Salim Muhene Abdallah Try Again,
Yes.
Yeah.
alikuwepo Haji Sunday Manara, alikuwepo na Bi Teddy Mapunda. Ile kamati ile ya kuhamasisha timu.
Ya kuhamasisha. Iliundwa na waziri mkuu.
Lakini pia yes, lakini pia alikuwepo katibu mkuu wa TFF Bwana Wilfred Kidao.
Kidao.
Nadhani ile mobu ile, huu msukumo kama hivi umepungua baada ya game ya Uganda.
Yaani unajua umuhimu umesikia
Lakini matumaini bado yapo.
Kwa kiasi.
hatua
Tuna alama 4 sawa na Uganda, tuna wote.
Tunayo. Sasa kwa nini wamekuwa
inaweza kama tuna alama 4 sawa. Unajua
Ndio maana ninachokwambiaje ya kwamba Msumi, inawezekana tukawa tunazungumza kwamba Ndimbo ametoka amezungumza, lakini Ndimbo alitoka kwenye sehemu yake kwa sababu alikuwa anahamasisha wadau wanunue tiketi, wadau watokee uwanjani. Lakini kuna ile time inafika unaona nyumba nzima inazungumza lugha moja.
yani safari kuna kitu hakipo.
Kuna ile kuliambush jambo.
Yani kuna ile influence ambayo tunaitegemea kutoka kuanzia shirikisho, serikalini, hata kwa wadau wa soka.
Yeah.
Shirikisho kwa hiyo kaachiwa Ndimbo peke yake.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi
Hivi serikali mpaka sasa hivi chochote?
Yeah.
Serikali wanahamasisha.
Msumi, mimi naungana na TFF kukaa hiki walichokifanya.
Wanahamasisha.
Kwa nini?
Lakini Ndimbo anaongea jamani.
Yani ile kuongea kwa Ndimbo ni kwa sababu lile jambo limeandaliwa pale ili lilete mashabiki.
Kuongea kwa Ndimbo mimi naungana naye kwa sababu moja.
Kwa yani sasa hivi reality Taifa Stars haivutii.
Unajua iko hivi. Sio kwamba kuvutia.
Yani ni jambo la reality. Yani huwezi wewe leo hii ukaita mechi ya Stars afu usiliandalie tukio la kwenda viral ukategemea utajaza uwanja pale.
Iko hivi.
Yani is impossible. Taifa Stars haivutii. Haina mvuto. Leo hii unaweza ukaweka jambo la Simba au Yanga utaona mob. Jiulize kwa nini Simba peke yao wakiwa na mechi uwanja unajaa.
Yanga peke yao wakiwa na mechi uwanja unajaa. Hata Azam akiwa na mechi Chamazi wakuta uwanja at least umejaa. Lakini jiulize, hawa wote sasa ni mashabiki wa Taifa Stars. Je, kwa nini uwanja wetu haujai kwenye mechi hizi?
Na maafisa habari wao ndo wanahamasisha.
Ya, na maafisa habari wao wanahusika. Hasa sasa hivi unakuta press iliyofanyika kwa ajili ya kuhamasisha ni moja. Wamefanyaje? Wamenunua ticket, wanapigia wadau ambao wanaweza wakanunua ticket ili zile ticket baadaye zigawiwe kwa watu waende kwenye mechi. Yaani ni kuonyesha jinsi gani timu yetu ya taifa haina mvuto.
Tunafanyaje sasa? Ndio timu yetu ya taifa. Tunafanyaje kuliendea jambo?
Msumi,
Sisi kama hapa Kipenga tunachukua nafasi yetu.
mimi nakumbuka kitu kimoja. Unajua timu yetu ya taifa inapokuwa na tukio muhimu, especially kutaka kwenda kuqualify katika mashindano makubwa, tukiwaga na hamasa kubwa tunaenda kufeli. Kama tunakumbuka.
Mbona na Uganda iko na hamasa kubwa na tukashinda?
Ukiondoa game ya Uganda, niambie tukio gani? Kulikuwa na mechi hapa muhimu sana, sisi tulikuwa tunahitaji matokeo.
Ndio hii ya juzi ya Uganda.
Hiyo hiyo Uganda bwana.
Na Uganda
Tuliwafunga kule.
Tuliwafunga kwa
tukapoteza. Licha ya Uganda kuna game nyingine ndio ya kucheza timu ya taifa hapa.
Na DRC Congo ile tulipigwa 3
Ewa. Sio umeelewa eh? Yaani kulikuwa kuna hamasa kubwa.
Alafu kana kushinda ugenini kwa Madagascar kwa nani?
kwa Madagascar.
Madagascar sio yeah.
Goli la Simon Msuva.
Yes. Kwa hiyo tumekuwa na hiyo kasumba. Tunapokuwa tunaandaa tukio kubwa, mwisho wa siku tunachoenda kuambulia patupu.
Wao wanapiga ramli
Ndio maana nikasemaje?
Kwa hiyo tunashinda safari hii.
kwa sababu hamna hamasa.
Ndio maana kwamba hii pressure inawezekana kana nawapunguzia wachezaji, kwa sababu mwisho wa siku tumezungumza na tumetoa mifano baadhi ya game wanahitaji hamasa, lakini inakuwa kubwa zaidi kutokana na kile ambacho kinahamasishwa nje.
Hamna hamasa. Wachezaji hawahitaji hamasa.
Ndio maana tumesema
Maana uwezo wetu mdogo.
Yani unajua,
ndio maana nikasemaje, angalia mchezo wa Uganda, game ya kwanza ya away.
Mbona vilabu vinafanikiwa?
Sasa hiyo vilabu ni tofauti.
sikiliza msomi, yani
Angalia mchezo,
Sawa.
kabla hatujafika kwenye kuleta ushawishi kwenye mechi, tuanze kwanza kuijenga hii dhana kwa watu. Kwanza watu waipende hiyo Taifa Stars. Leo hii unaweza kukutana na shabiki inacheza Stars.
Mbona Maximo aliweza?
Sikiliza, unaweza kukuta yani
Matokeo.
Mbona Maximo aliweza?
matokeo anaibeba timu.
matokeo yalikuwa mazuri.
Yaani leo hii Yanga anajaza uwanja, Simba anajaza uwanja kwa sababu football, mtu utavutiwa na timu au utaipenda timu, kinachokuvuta uwanjani ni kuwa na uhakika na timu yako kwamba itakupa matokeo, itakupa furaha.
Yeah.
Hilo ndilo jambo ambalo litamvuta mshabiki mara zote kuwa anahudhuria uwanjani kwenda kuitazama timu yake, si ndio? Kwa hiyo inawezekana tunazungumza Taifa Stars kwamba hata ukijaribu kutazama mtani kama umepoa, na ndio maana mara kwanza nilisema kwamba kwa bahati mbaya kuna tension ambayo walitengeneza mwanzo ambayo imetengeneza picha mbaya. Kumekuwa kuna ukosoaji mkubwa zaidi kuliko watu kuhamasishana na kusifia au kuzungumza kwenye engo ambayo ni positive kwenda kwenye huu mchezo, kutokana na mazingira ambayo yalitengenezwa hapa nyuma.
Mchezo.
Unaweza kusema ni shirikisho wao wenyewe, kuanzia kwenye timing ya kutangaza kikosi, kauli ambazo zimekuja kuzungumzwa baada ya kikosi kutangazwa kwamba sio kwa ajili ya sasa, inatazamwa zaidi future.
Yeah, inatengeneza project.
Maswali yamekuwa mengi sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vimetokea hapa katikati ambavyo pia vinaweza vikatisha hata tamaa, kwa sababu tunaenda kwenye game ambayo wachezaji wanahitaji kupata backup, watu kwa support kwenye game, lakini kauli ambayo imeenda na kauli ambayo imesikika baada ya watu ku question kuhusiana na kikosi kwamba tunatengeneza kwa ajili ya maana, kuna eneo serious watu wanahisi kama umefanya nini, kama umepungua, kwamba hili jambo litawezekana.
Baadaye
Lakini tunakuta Niger, lakini unakuta Niger mind game unawafanyia mashabiki
Sio mind game.
unamfanya mind game, unamfanya mpinzani.
wako mind game, kamfanyie Niger, sio sisi.
Kwani si ndo Niger ambayo unasikia kwamba wanasema kwamba labda wao target yao ni kwa ajili.
Wanasikia kwamba ndio tutatana,
Kwamba Niger wakisikia kwamba
Inawezekana kwamba wakaja
wao wanaathirika na nini?
wao wanaathirika na nini?
Niger na alama 2 unajua.
Sawa, yani kwa hiyo yeye
Msumi, Msumi,
Niger bado unajua yupo
wale
Msumi,
katika race za kutafuta kufuzu.
ile bado
Mnafahamu?
yes.
Kwa sababu akishinda michezo yote anakuwa na alama 8.
yani it is possible Niger kufuzu.
Na Niger kumfunga si inawezekana, ilo hatukatai, lakini sasa tunachozungumzia ni before game, kabla ya mechi, matukio yanayotokea. Ndio maana nasemaje kwamba tunachokizungumza hapa haimaanishi kwamba tunasema Stars itaenda kufungwa. Tunaanza kuangalia mazingira, kwa sababu unajua kuiandaa timu ya mpira sio tu kuwa mazoezini. Kuna mambo mengi ya huku nje. Inawezekana sisi nje kama mashabiki, wadau, maybe hatuhusiki moja kwa moja, lakini at the end of the day sisi tutaenda kuwa sehemu ya mchezo. Sisi tutaenda kuwa sehemu ya mchezo kwa sababu tutapaswa kwenda uwanjani kwenda kuisupport team. Kwa hiyo kuna maandalizi mengine huku kuanzia mazingira watakayokaa, uongozi umejipangaje kuelekea kwenye huu mchezo, uongozi unatengeneza vipi mazingira kuhakikisha kwamba environment ya uwanjani wachezaji kuna eneo ambao wanaweza kupata hamasa ya kuwafanya waweze kuwa comfortable na wajihisi kwamba wapo nyumbani. Kwa hiyo tunazungumza hapa ni maandalizi ya mchezo kuanzia nje huku kwa mashabiki kwenye picha ya kwanza ambayo imetengenezwa. Niger sisi kumfunga ni jambo ambalo linafanya nini?
Yeah.
Linawezekana. Kwa hiyo tunachokizungumza sisi hapa ni mazingira yaliyokuwepo ambayo yanaonekana yamegawa pande mbili. Ndio maana nikasemaje kwamba kuna upande ambao unauliza kwamba kikosi kwa nini kipo hivi? Jibu likatoka kwa ajili ya nini? Ya future. Tunatengeneza kwa ajili ya baadaye. Si ndio? Lakini kuna mashabiki ambao wanasema hii ngoma lazima tukufanye nini? Lazima tukashinde. Kwa hiyo hapa tayari kuna lugha mbili ambazo zinazungumzwa, tayari zinapishana. Na ndio maana nilichokuwa namaanisha mimi ni kwamba kuna ile kwamba inawezekana tunatengeneza kitu kwa ajili ya kesho, lakini tupo kwenye position. Nimemuuliza swali kocha Mengange. Kocha, tupo kwenye position ambayo kufuzu inafanya nini? Inawezekana. Kwa nini tuseme kwamba au kwa nini tuonekane kwamba tunaenda kujaribu baadhi ya wachezaji ambao wengine hata kuwaona kwenye national team wakicheza au hata kwenye club level hatujawahi kuwaona? Umesikia jibu la Mingange? Anasema hao Wakongo ambao tuliwahi kuwa nao tulikuwa tunawatumia, mbona hatukufuzu? Kwa hiyo ni bora tuende na mpango. Kwa hiyo mtu anaweza akasema ya nini niende wakati sio kwa ajili ya sasa. Ndio ambacho nikaja kusisitiza ya kwamba kuna ile nguvu ambayo tumekuwa tunaitumia mara kadhaa. Nitatoa mfano mdogo. Baada ya kumfunga Uganda kule Misri ilikuwa ile game. Unajua hamasa ile ilikuwa kubwa kuliko hata hii, kama unakumbuka nzuri. Wakati tulimfunga Mganda kule, nguvu ya kurudi huku ilikuwa nguvu kubwa sana kama mnakumbuka. Tena tu haikuwa nguvu ya Ndimbo, ilikuwa ni nguvu ya shirikisho kwa ujumla, mpaka serikali ilihamasisha kwenda kwenye ule mchezo. Kwa bahati mbaya tu, alitoka zungumza Martin, ile game hapa tukaja tukapoteza. Ndio maana Msumi anasemaje, ukijaribu kufanya comparison ya hilo eneo la mashabiki, mechi dhidi ya Uganda ilikuwa ina mzuka mkubwa, ilizungumzwa sana, hata kama ilikuwa karibu karibu ile ya kule ambayo kwa sababu tulipiga kule tukapindua, nafikiri ndani kama siku tatu hivi. Lakini mechi iliyopita ilikuwa ina hamasa kubwa, lakini game hii inaonekana kuwa na hamasa ya kawaida kwenye kuitana kwa sababu ya kauli ambazo zimekuwa zinazungumzwa. Lakini hakuna mchezo muhimu katika michezo miwili iliyobaki kwetu kama kushinda mchezo huu, kwa sababu huyu ndio opponent ambaye tunamuweza kwa zaidi ya 50%.
Sawa Kasuga. Mtazamo wa Ibrahim Bonaventure Kasuga akiweza kuzungumzia kuhusiana na mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Niger ambao utachezwa siku ya Jumapili. Ujumbe wako ambao unatuandikia kupitia katika kurasa zetu za mtandao wa YouTube ambapo tuko mubashara pale, unaweza kutufuatilia muda huu. Elia Mgando unasema Mungu ibariki Taifa Stars Jumapili tushinde. Wakati pia nimeona Evans umeandika message yako, natamani first 11 ya Stars iwe yote kutokea nje. Umeandika ujumbe wako huo, nawe pia jumbe zenu nyingi pia ambazo mnazotuandikia katika ukurasa wetu wa YouTube nitakuwa nazipitia kwa kile ambacho mlichoweza kutuandikia. Hayo ni kuhusiana na Taifa Stars, Simba Sport Club wana jambo lao, lakini pia tuna makala maalum kuhusiana na klabu ya soka Young Africans. Punde tu tunarejea na majambo yote mawili.
Usitoke, usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu. Tunarudi.
Bongo Flava Top 20. Tatu bora za wiki iliyopita.
Oya we mwenzenu mimi sijui kutongoza, wakijipitisha na mwaga hela.
Customer care, customer care.
Ukweli kabisa nimefurahi ulivyomkarimu.
Na feel naelea juu juu, na paa juu juu, naelea juu juu.
Bongo Flava Top 20. Tatu bora za wiki iliyopita.
Bongo Flava Top 20 ni kila Jumamosi saa 10 kamili jioni EastAfricaRadio.
105.2 EastAfricaRadio.
EastAfricaRadio.
Tabora. EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
We got the DJs
blazing it up. This is DJ Summer TZ.
DJ Summer, roll it up.
DJ Summer TZ.
EastAfricaRadio DJs with the fire mix.
EastAfricaRadio.
All hits.
Baada ya kulipa bili, kifuatacho.
Yes bwana, tumerejea tena, tupo na wewe. Tamati yetu ni majira ya 3 kamili za usiku, tukikujuza taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo tumekuandalia katika siku hii hapa ya leo. Mimi ni Saidi Salim Msumi, Instagram nikipatikana kupitia van_Msumi. Unatusikiliza kutokea wapi kwa hivi sasa? Pita katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter na YouTube. YouTube tuko mubashara kupitia EastAfricaRadio, pamoja na Facebook tuko mubashara kupitia EastAfricaRadio. Ukiwa unatusikiliza hapo na unatufuatilia kwa kile ambacho unachokisikia kwa wakati huu hapa tukiwa tuko live ama mubashara, unaweza kusema hivyo. Niangazie kwanza jumbe zenu ambazo mnazotuandikia kupitia katika ukurasa wetu wa Facebook. Nianze na za Facebook alafu nitakuja na za YouTube. Brain Simon nawapata kwa uzuri, hujaniambia kutokea wapi. Nyenze Junior Maguno, kaka Saidi Vani Msumi, hiyo timu ikizidi wachezaji wa timu fulani kati ya Simba na Yanga, basi timu ikifungwa inaitwa ya upande ambao wachezaji waliozidi. Mwingine Yasin Said, umeme umekatika da, ningeona haya, asante kwa message zenu. Niziangalie message nizikimbize kweli kweli. Mzee Ngasi wanasema ngoja tuzione hizo power. Wanaangalia mwisho wa siku tusisikia zimegeuka kuwa sururu. Maliaki Molel, hatujali kwa sababu timu ya taifa inatuangusha sana. Game za klabu ni bora kuliko Taifa Stars, labda jina la timu ibadilishwe tutajaa. Moksin Sharifu Mkando, inshallah Allah atasaidia tutashinda. Donald Bene, Kenya au Uganda. Haya, asante. Mwingine message zenu. Lamek Bikengela, ligi ikianza majembe yasijegeuka kuwa makoleo. Eddie Pray God umesema kaka Msumi waambie no Tanzania tayari. Thank you zinaendelea. Thank you ya Freddy. Mwambieni Kasuga siku hizi jirani yangu hapa Makonde Beach. Haya, asante. Kwa nini sasa umeuliza ujumbe wako huo? Sawa. Nitakuja pia kupitia katika ukurasa wangu binafsi wa Van_Msumi, lakini pia nitapita YouTube na kwenyewe katika jumbe ambazo mmeweza kutuandikia katika siku hii hapa ya leo. Kitu gani ambacho umetuandikia? Kumbuka tunapelekwa duniani na Daimu Hassani Babangida, Isa Kiliba pamoja na Tawakal Hamis Albab, mzee wa Kizimkazi, Ngome Kongwe Sontan ndo ambaye anatupeleka duniani kwa hivi sasa. Simba wana jambo lao. Rafiki yangu Harun kutokea pale Freetown Barbershop Mwenge ananiambia Msumi, umesikia jambo la Simba kuhusiana na mdhamini mpya wa jezi? Ndugu yangu bwana Freetown Barbershop, bwana Harun, nimelisikia na tutakuja kulichambua hapa kuhusiana na jambo hili la Simba Sport Club na masuala mazima ya ufadhili ama udhamini mpya ambao wameupata klabu ya soka ya Simba wameuingia siku ya leo. Lakini tuende tukaiangazie jambo la Young Africans. Kumbuka Mwalimu Nasreddin Mohamed Nabi kupitia uongozi wa klabu ya soka Young Africans, wao walitoa taarifa kuhusiana na kuachana na Mwalimu Nasreddin Mohamed Nabi baada ya Mwalimu Nabi kusema kwamba kuomba kutoweza kuongeza kandarasi katika klabu ya soka ya Young Africans na kutafuta malisho mapya. Lesa Sidi, rais wa Kerere Gang, presida wa Kerere Gang, sijui yuko wapi sasa hivi, ametuandalia hii hapa kuhusiana na Mwalimu Nasreddin Mohamed Nabi. Tusikie makala hii hapa alafu tutarejea.
Nasreddin Mohamed Nabi, ukipenda mwite Profesa Nabi, ukishindwa kabisa basi mwite Baba Nabi.
Asante sana, asanteni sana wananchi, asanteni sana all wananchi Tanzania, all the people for Tanzania, asante sana.
Hatimaye safari tamu iliyobeba matumaini kwa wananchi kwa sasa ukurasa umefungwa rasmi kupitia medula yake ndani ya viunga vya Jangwani. Inawezekana hukufikia upendo wa kupendwa na wananchi kama ilivyokuwa kwa Papa Mwinyi Zahera aliyekuwa anatoa fedha zake binafsi mfukoni ili timu ishinde kwenye kipindi kile kigumu cha kutembeza bakuli Jangwani. Hata wale wahafidhina wa zamani wa Kuala Lumpur watazidi kukumbuka zama za mkufunzi Mromania Victor Stanislaus kwa kutengeneza vipaji vya vijana wadogo na kisha kuwa lulu kwenye soka la Tanzania na kubamba kwenye uzi wa wananchi. Wengi walipita na kuacha alama kwenye kuta zinazoshikilia kingo za jengo la Jangwani kwa kuacha mafanikio lukuki. Utawasahau vipi majina kama makocha kama Jackie Loen Chamangwana, Kahema Peter Mzirai, Super Coach Mwanangu, mpaka kwa makocha wa hivi karibuni kama Kostadin Papic, Ernie Brandts, mpaka zama za Babu Hans van Pluijm. Wote walikuja na kisha kuondoka, lakini uondokaji wako wewe umewashtua wengi kwa sasa. Sio kwamba wewe ni bora kushinda wote, la hasha, bali wananchi waliamini katika njia iendayo kwenye bustani ya Eden ya mafanikio ya soka barani Afrika kupitia wewe. Waliamini katika wewe baada ya misimu minne ya majonzi na simanzi ya kutobeba makombe. Wewe ndio uliwapa jeuri mashabiki wa Yanga kutamba mtaani baada ya kurudisha heshima ya kubeba makombe 6 mfululizo ndani ya misimu miwili. Kwao ni jambo la kujivunia huku mtaani. Kucheza michezo 49 bila kupoteza sanjari na kubeba ubingwa kwa njia ya unbeaten haikuwa jambo dogo, licha ya wapinzani wako Simba na Azam FC kufanya hivyo kwenye misimu iliyopita kama 2009, 2010 pamoja na ule msimu wa 2013, 2014. Yote 9, lakini 10 ni yale machozi yako kwenye ule usiku wa moto na mafataki katika dimba la Julai 5 mjini Algiers nchini Algeria yaliyowapa matumaini makubwa wanayanga kuwa wewe ni mwenzao kindakindaki licha ya kutobeba ubingwa usiku ule. Nani atakusahau kirahisi, profesa wa mpira? Mbinu zako kali uwanjani, vikosi visivyotabirika, mkali wa mbinu na kuwasoma wapinzani, mtetezi wa wachezaji wake, pamoja na mzee wa msimamo kwa kile anachokuwa anakiamini. Yote sasa yatabaki kuwa historia ya maisha yako ya miaka miwili na nusu kwenye mioyo ya wananchi. Tuseme asante kwa huduma yako. Ukipata mapumziko, usisahau kuja kule Kimbiji kula samaki wa kuchemsha na kukaanga kidogo, maana once mwananchi, always you'll be mwananchi. Daima mbele, nyuma mwiko. Kwa heri kocha wa mpira Nasreddine Mohamed Nabi. Mwandiko mtiifu Van_Msumi, mimi ni Lesa Sidi.
Usitoke, usitoke, baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu, tunarudi. Tunakurudisha nyuma. Hizi ndio zile kali toka enzi hizo, enzi hizo, enzi hizo.
I've been watching you, watching me, and I know you want it.
Tunaweka ngoma juu ya ngoma zote kali za kitambo zinachapwa hapa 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 na DJ 45 King Sunday Soul, Jumapili hii kuanzia saa 10 jioni hadi saa 12.
EastAfricaRadio.
Usikose.
88.1 EastAfricaRadio Dar es Salaam.
EastAfricaRadio.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
Shukrani sana Lesa Sidi kwa kutupitisha katika makala kuhusiana na Mwalimu Nasreddine Mohamed Nabi. Utasikia pia na kuiona katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii makala hiyo kuhusiana na Mwalimu Nasreddine Mohamed Nabi. Inawezekana Nabi akawa sio mwalimu ambaye aliteka hisia za mashabiki wengi kama Mwinyi Papa Mwinyi Zahera kwa kuchangisha fedha zake mfukoni. Anaweza akawa sio mwalimu ambaye aliteka kwa pasi za kampa kampa tena kama mwalimu Hans van Pluijm 2016, 17, 18 alipoweza kuondoka.
Lakini pia anaweza kawa sio mwalimu ambaye aliamua kuchukua vijana wadogo na kuwafundisha na kuipatia timu ya taifa Tanzania pamoja na wenyewe Young Africans baada ya mgawanyiko mkubwa wa Yanga Laizoni na Yanga Kanda Mbili chini ya mwalimu Profesa Victor Stanislaus raia wa Romania kuwafundisha nyota mbalimbali na kuibua nyota wengi ndani ya viunga vya Young Africans. Lakini Nabi atasalia kwa Nabi. Martin Mwakiposa.
Yes, atasalia kwa Nabi kwa vitu vichache na kwa muda mfupi sana ambavyo ameweza kufanya ndani ya Young African. Kwanza ule uwezo wake. Nimemsikiza rais wa Gang alikuwa anamuelezea hapo kwenye hiyo makala. Kwanza ukijaribu kuangalia ubora wake wa kusoma game plan ambayo anatokea kwenda kuifanya, hilo la kwanza. La pili, amekuwa bora sana katika kuandaa timu yake katika uwanja wa mazoezi, lakini amekuwa ni mwalimu ambaye ana uwezo wa kubadili kikosi chake kwa jinsi yeye anavyokiamua kutokana na mpinzani wake anayekwenda kucheza naye. Lakini ni mwalimu ambaye alikuwa anaamini katika kile ambacho anaweza kukifanya. Leo hii Young African, kwa nini watu wanazungumza? Wanazungumza kwa sababu kwanza ukiangalia ni Yanga ambayo hakuna ambaye kwanza alimwamini kama Nabi angeweza kufika hapa ambapo fika. Nakumbuka kuna mchezo wao ule wa Club Africain uliocheza hapa, uliotoa sare Suluhu.
Suluhu ile.
Washabiki waliongea maneno mengi sana, lakini baada ya pale ndo ikawa Nabi anarudi kuambia mimi ni mwalimu aina gani. Baada ya pale mchezo unaofuata
Ile Nabi sema hivi, mimi unasema mimi siwezi kufunga timu, nani ambaye ameshinda? Nani ameshinda duniani?
umeelewa?
Alan mimi hapa Nabi, mimi.
Aliongea kwa sababu aliyasikia yale maneno. Baada ya game inayofuata ya kwenda away kupata goli moja, hapo sasa ndo Nabi akaanza kuambia kwamba mimi ni mwalimu ambaye nina uwezo wa kuifikisha hii timu katika nchi ya ahadi. Nabi amekuwa bora kwenda kuchagua kikosi. Nabi amekuwa bora kwenda kucheza na mpinzani ambaye anajua udhaifu wake na uzuri wake. Nabi amekuwa bora kwenye kufanya mabadiliko. Nafikiri Nabi atakumbukwa zaidi kwa muda mfupi ambao ameweza kuchukua mataji ambayo Simba alikuwa amedominate. Nabi ameweza kutengeneza rekodi ndani ya muda mchache, yani beaten. Nabi huyu tunayemzungumza amemaliza msimu kwa kufungwa mechi mbili. Nabi huyu tunayezungumza ameweka rekodi ambayo tangu mwaka 1935 imeonyesha Young African mpaka kufikia hapa alikuwa hajawahi kuwekwa timu kucheza katika hatua ya fainali. Sasa unaona ni mwalimu ambaye wamepita makocha wengi, wamepita makocha ambao kila mtu alikuwa na sifa yake. Of course ukimzungumzia mwalimu wa haraka ambaye unaweza kumkompea na Nabi, utamzungumzia Babu Hansi ambaye aliwapa mataji Young African. Baada ya hapo Yanga wakawa na struggle, lakini Babu ataimba kwa sababu amefanya kile ambacho kuna makocha alikifanya kuchukua mataji ya ndani, sio?
Yes.
Lakini unamzungumzia Nasri Nabi ambaye ameenda mbali zaidi, yeye kaweza kuipeleka timu fainali ingawa waliweza kupoteza. Hilo ndo la kwanza ambalo dunia ilishtuka kwanza kuona kwamba kuna timu inatoka Tanzania inaitwa Young African, mwalimu ambaye wengi hawakumdhania kama angeweza kufikisha pale, akaweza kuwafikisha. Kwa hiyo Nabi ataendelea kukaa kwenye mioyo ya wananchi kwa sababu ya kila ambacho aliweza kukitengeneza.
Yes. Sawa, Martin Mwakiposa na viatu vyake akiweza kuzungumza hayo. Tupo na wewe mpaka 3 kamili za usiku. Kumbuka unatufuatilia pia kupitia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na YouTube, tuko mubashara. Unaweza kututazama na kutufuatilia, lakini si vibaya pia kuandika ujumbe wako mfupi, nasi bila hiana yoyote tutakuja kuweka hapa na kusoma ujumbe wako. Tukirejea ni jumbe zenu ambazo umetuandikia la klabu ya soka ya Simba Sport Club kuingia udhamini wa shilingi bilioni 2 hivi sasa kwa mwaka mmoja wa jezi, haki ya jezi yao ya klabu ya soka ya Simba. Ilianza milioni 400 ikapanda bilioni 1 na sasa ni bilioni 2 Simba wanapata kwa mwaka kutokana na jezi, mkataba ambao umeingia muda mchache uliopita. Mimi naitwa Van_Msumi, tafadhali endelea kwa nasi. Tamati yetu ni majira ya 3 kamili za usiku, usiondoke.
Usitoke, usitoke, baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu, tunarudi.
Wiki hii kwenye Madini.com.
Live na G.
Kitaalam.
Yeah, kitaalamu tunasema sound ni vibration. Yaani kikawaida ili upate sauti unataka uvibrate. Na ni kwa nini labda msanii au mtu ukiwa unaongea unamwambia ah, man hauna energy.
Okay.
Kwa hiyo unahitaji awe na energy azalishe vibration iliyoko kubwa ili sikio ile vibration ikikutana kwenye hewa ule uzito unavyopush ndio unavyohit kwenye sikio lako.
Wait.
Unamaanisha sauti ni vibration na hewa?
Sauti ni vibration na hewa.
Picha linaanza.
Mtindo ukawa ndo huo. Albashiri akacheza nao kidaripo cha Mr. Nice, akampa Hemedti access zote za migodi iliyopo Darfur na mipakani mwao na Chad, huku akimpa General Al Burhan na jeshi kiujumla kusimamia sekta ya mawasiliano na viwanda vya silaha. Wakati huo ukumbuke, Al Bashir anawaridhisha watu wake wa jeshi wasimpindue, lakini kitaani hali si hali, jua kali mpaka mifukoni kwa watu.
Jumamosi hii saa 9 alasiri kama kawaida hadi saa 10 jioni.
Madini.com. Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
The feeling of good music.
True love just don't come easy. Don't come easy. Oh, you marry me, baby. Yeah. I miss you. Girl, I miss you.
Baby, I dey colo for your love. I dey mad for your love. I dey colo for your love.
EastAfricaRadio.
All hits.
Isikilize live redioni, mitandaoni na kwenye simu yako.
Hii ni EastAfricaRadio. Hii ni EastAfricaRadio 90.1. EastAfricaRadio, Bukoba. EastAfricaRadio, together tunawakilisha.
Usitoke, usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu. Tunarudi.
Dakika 60 za mashabiki kutamba.
Tunafukuza mwizi kimya kimya. Leo wamepigiwa pila sausage, wameliona. Sasa hivi tutawapiga mtu pila kokoto.
Leo umeona kwa mara ya kwanza tumepiga pasi trilioni 10,000 mzee baba.
Tambo na vibweka, hapa ndipo mahala pake.
Unafiki mtupu, kiongozi wao. Uongo ndio tabia yao. Wanakataa watu wa mpira, wanafanya majambo kwa manufaa yao.
Haiwezekani. Skani mpira ukaendesha kulalamika lalamika.
Jezi zao zimewaponza, tumemtia tatu, hata upeleke mechi binguni, hata usiwashe nini, tutakufunga tu.
Bila kusahau uchambuzi makini kutoka kwa kizazi juaji michezoni.
Zinakuja mara Kibu kakosa, mara Kibu kapiga kichwa kimerudi nyuma.
Kumbe kuna sehemu tulikuwa tunafeli, na hii sehemu nafikiri sasa mapungufu tumeshayaona. Hao waliocheza sasa hivi hao watacheza kila siku hao.
Tambo, vibweka, lawama na uchambuzi makini, yote utayapata ndani ya Kipenga Xtra. Ni kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, 6 kamili mpaka 7 kamili mchana. Kipenga Xtra. Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
Sawa bwana, kama ndo kwanza unajiunga nasi hivi sasa, kipindi hewani ni Kipenga moja kwa moja kutokea Dar es Salaam, Tanzania. Mimi ni Unguruma hivi sasa, naitwa Saidi Salim Msumi. Instagram ni van_msumi kabisa. Steven Junior anapenda kuniita mjukuu wa bibi. Sawa bwana, wenzangu ni Ibrahim Kasuga Bonaventure pamoja na Martin Mwakiposa na Fiatu Fyake pamoja na Samuel Rashid. Instagram kupitia Wakanda_Republic. Bwana, tunaungana na mwenzetu Justin KSTZ ambaye yuko maeneo ya Posta pale jijini Dar es Salaam hapa kwenye mkutano wa klabu ya soka ya Simba ambao unaendelea hivi sasa. Justin, habari za wakati huu na karibu. Simba wana jambo gani kwa wakati huu?
Bwana, hapa ni utambulisho rasmi official kit sponsor ambaye ni Sunderland the only one, ambaye anatambulishwa rasmi kwa mkataba wa miaka 2 kudhamini klabu ya Simba kwenye kusupply kits zile, yani jezi, na ni mkataba wa miaka 2 kwa bilioni 4, lakini imeonyeshwa hundi hapa ya makabidhiano ya mwaka mmoja ambao ni ya bilioni 2.
Okay. Wanasimba wenyewe wanazungumza nini hapo ukumbini?
Kwa sasa hivi hapa nipo na JD pamoja na Gabo, tuko pamoja tunasherehekea hili jambo la Simba ambalo ni jambo la maendeleo, na muda huu JD anasema yeye amejisikia faraja sana, ni jambo la kimaendeleo, na anasema hizi ni hatua ambazo inatakiwa klabu zetu ziige na ziendelee kutoka hapa na hatua zinazofuata.
Yes, kwenye kona Kitu gani ambacho Simba Sport Club viongozi wenyewe wanakizungumza kutokana na transformation hii ambayo inaendelea ndani ya Simba?
Ni faraja, faraja, ushindi. Wanaona kabisa kwamba hizi ndi kama msikia Ahmed hapa, mwenye dhamana ya kitengo cha habari Simba, anasema hizi pesa zinaenda kushusha mchezaji ambaye akishashuka tu basi kama ulikuwa ujala network itakatika nchi nzima na nchi za karibu ya Afrika Mashariki.
Okay, sawa basi. Lolote la kumalizia kutokea hapo?
Ni JB huyo hapa, pengine ungemsikia naye aongee faraja yake, furaha yake, amejisikiaje baada ya tukio hilo.
Yes, Jacobo Steven.
One piece in town, lazima umalizie hivyo. No photocopy.
No photocopy. Sawa, ni faraja kiasi gani mkataba huu wa Simba Sport Club pamoja na Sunderland the only one?
Amount kubwa ambayo itasaidia kwenye vitu vingi, day to day operations, kama mishahara, posho za wachezaji, na sasa unaweza kununua hata wachezaji pia. Vitu hivi zamani vilikuwa vipo. Kwa hiyo klabu inapokuwa na namna bora ya kuongeza kipato kama hivi ni kitu kizuri sana sana, na ni maendeleo makubwa.
Yes, msimu huu kidogo Simba haijachukua kombe lolote lile. Unaiona Simba yako ipi ya msimu unaokuja?
Msimu uliopita mimi watu wanashangaa wanavyosema tukichukua kombe, lakini mama ushiriki ulikuwa mzuri, sio mbaya, kwa sababu level iliyofika ilikuwa ni nzuri. Timu ilikuwa na problem kidogo, ilikuwa very strong kama ambavyo tulikuwa tunategemea, lakini vijana walipigana sana. Mimi kufika pale maana wamefanya kitu kikubwa, kwa sababu hata hao wengine ambao tunaona wamefika mbali walipinda walitolewa kwenye kombe hilo. Kwa hiyo for me ilikuwa sio mbaya sana, labda kukosa ubingwa wa Tanzania ndio hatukuwa na furaha sana, lakini kwa mashindano ya nje sio ni kama walifanya vibaya sana. Kutolewa robo finali, tena kutolewa kwa penalty, kwangu mimi ni kitu kikubwa wamefanya, sababu penalty hazina mwenyewe na mtu aliyetutoa amekwenda mpaka akashiriki finali. Mimi naona vijana walipigana sana, kuna marekebisho machache tu yanatakiwa yafanye.
Okay.
Niko tofauti na watu wengine ambao wanabeza mafanikio ambayo yalipatikana. Kwangu mimi naona walipigana sana.
Okay. Sawa. Ushindani wa utengenezaji wa jenzi zuri limekuwa ni jambo kubwa sana hapa nyumbani kwa vilabu kuweza kushindana. Mategemeo yako ni yapi katika dili hili ambalo limeingia?
Sunderland ana quality kwa sababu ana maduka na amekuwa ni mmoja kati ya maduka, watu wenye maduka mengi makubwa ambayo kwanza wanauza kwa jumla, lakini wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo naona mimi ni sawa, anafaa na ni sahihi kupewa, yuko vizuri.
Sawa, najua JB ni mshabiki wa Liverpool barani Ulaya. Liverpool yako unaionaje na usajili?
Nafikiri mwakani tutakuwa vizuri sana kuliko mwanzo. Tulikuwa na injury ambazo zilitusumbua naita kule mbele kwenda kupokea kitita wiki hii. Kwa hiyo naomba msamehe.
Sawa bwana,
Yes, Saidi Vani Msumbe.
Naam.
Ni tukio la watu mashuhuri, waigizaji, wanamuziki wameitwa mbele waweze kupata picha ya pamoja, kina Gabo JB, kina Mwijaku, kina Tundaman, wakapata picha ya pamoja pamoja na ile kopi ya mfano wa hundi wa fedha ya kitita cha Kitanzania bilioni 2 cha mkataba wa mwaka mmoja, kwa kutaraji kwamba mkataba umesaini wa miaka miwili, kwa maana hiyo ni mkataba wa bilioni 4 wenye thamani ya bilioni 4.
Ndio.
Yes.
Sawa, tunakushukuru sana Justin Case.
Hamsini mmekula?
Muda wa kula ndo unakaribia baada ya hizi picha hapa, na nitapiga picha kutuma chakula huko ofisini.
Vipi nitawahi? Nikitoka nitawahi.
Justin, thank you bwana.
Ubarikiwe sana na Kipenga kiendelee kuhabarisha na kuburudisha Watanzania wanaotusikiliza muda huu kupitia East Africa Radio.
Hakika upo karibu na nyumbani Temeke leo.
No, thank you. Sawa bwana, Justin Case akiweza kuzungumza nasi hapo, lakini pia umemsikia Jacob Steven JB, bonge la bwana DJ B.
One piece in town.
The?
One piece in town.
JB ni mtu wa mpira kweli kweli, mshabiki wa Liverpool pamoja na Simba Sport Club. Yeye umwambie kitu kuhusiana na Simba Sport pamoja na Liverpool. Ni mkataba wa aina gani ambao Simba Sport Club wameweza kuingia Ibrahim Kasuga, na kila siku unaenda unapanda kutokea milioni 300 kwanza wanachukua sema hapo ameandika milioni 400, baadaye ikawa bilioni 1 kwa mwaka na sasa ni bilioni 2 kwa mwaka. Vilabu vinapiga hatua, alafu watu wanakuambia kwamba vilabu havina hela,
Vilabu kwenye eneo la kuwa na pesa nadhani unaweza ukafanya, yani kuwa na hela. Ndio maana tunasema kwamba unaposema kwamba mtu hana hela, hana pesa ya nini? Hilo ndio linakuwa swali la msingi. Kwa sababu
lakini vilabu vina hela.
ndio maana tunasemaje, pesa ipo, lakini vipi kuhusu operations?
Pesa ipo lakini haitoshi.
Kwa sababu hapa kwa mahesabu ya haraka haraka hizi bilioni 4 jumlisha bilioni 26 si ndio zinaanza sasa hivi au zilianza mwaka jana?
Bilioni 26.
Za Embet.
Za
Azizi sasa zinatolewa kwa awamu. Kwa hiyo ina maana toka mwaka jana
Zile sawa. Zile zimeanza msimu uliopita.
msimu uliopita.
zimeanza msimu uliopita ya.
Tunaanza kumvaa msimu uliopita. Kwa mwaka kunatoa ngapi?
Kwa hiyo mpaka sasa hivi
30, yaani ukisema kujumlisha 26 na hii inakuwa ni 30.
Ndio maana tunasema hiyo yani ipo hivi jamani.
Ile 26 sinagawanywa kwenye
Hiyo 26 ni kwa muda ambao wamesaini, si ndio?
hivi ni miaka 5.
miaka mitano.
Miaka 5.
Kama nitakuwa nimemuelewa Msumi.
Sawa? Kwa maana ya kwamba ukiigawa ile pesa, sawa? Kila mwaka kuna kiwango cha pesa ambacho kinakuwa kinatoka. Nafikiri kwa kwenye tatu hivi, kwenye mbili kwenye tatu hivi.
Hii sina kwa awamu.
Si ndio? Kwa awamu.
Yeah.
Hiyo inatoka kwa awamu, si ndio? Kwamba kwa msimu wa kwanza, msimu wa pili, kama hii ni bilioni 4, lakini kila msimu ni bilioni ngapi? Ni bilioni 2.
Bilioni 2.
Kwa hiyo tunachokizungumza hapa ni kwamba pesa imesainiwa, ipo nyingi kwenye makaratasi. Hata Yanga ana mkataba wa bilioni 10 na Azam, si ndio? Ana mkataba wa bilioni 10 wa haki za matangazo ya content ya Yanga.
Ile ni ya sio 40.
Ipi?
Ni 40.
40.
Ni 40
Ilikuwa ni 40
42 kama sikosei.
ya.
Kwa miaka
Miaka 10.
Miaka 10.
10, si ndio? Ile hela anayo, ile bilioni, lakini kwa maana ya kwamba ile pesa hana saizi yote, kuna ambayo anakuwa anapata kwa kila msimu. Kwa hiyo on paper kuna deal ambayo wameisign potential kwamba timu ina uhakika wa kuingiza kipato kutokana na ile eneo kwa miaka fulani.
Yeah.
Lakini kwenye makusanyo yote ambayo yanapatikana na ukija kwenye operations za mwaka mzima, hiyo hela inatosha?
Yes.
Ndio maana hapo JB anasema hii hela itakuja kusaidia kwenye day to day activities za
Day to day activities.
Yes.
klabu. Kuna kitu ambacho kuna thamani ambayo itaongezeka.
Yeah.
Nadhani jambo kubwa zaidi na la kusifu ni kwamba kuna hatua tumepiga kuanzia kwenye eneo la miaka miwili nyuma iliyopita.
Yes.
Kwa sababu huko nyuma ilikuwa tu ni kwamba utaambiwa tu jezi zimetengenezwa, zitauzwa, klabu itapata pesa kutokana na mauzo ya jezi yaliyofanyika. Lakini tumeenda kwenye eneo ambao ni level ya dunia na ndio football iliko. Kampuni inatoka, ina bid tender, wanashinda zabuni, wanaweka kiwango chao mezani. Kama hivi nalipwa bilioni 2, Simba hiyo hela yake ipo given. Sunderland yeye ndo atajua auze jezi, hela ifike isifike, klabu yenyewe imempa mandate ya kutumia nembo ya Simba
Yeah, kama ataingia losi atajua yeye. Yeah, kutengeneza franchise zote. Na hapa sio mkataba wa jezi tu, ni franchise merchandise zote za Simba inatengeneza.
zote. Ukitaka utengeneze kalenda, ukitaka
Merchandise.
Yeah.
utengeneze key holders, na saizi tunaziona mpaka chupa hizi za kunywea maji zipo, glasi zipo.
Yes.
Kwa hiyo ni yeye kulingana na mkataba wake atajua atawezaje kuirejesha hiyo pesa ambayo yeye ameiwekeza na aweze kupata faida. Kwa hiyo walau sasa tumefika kwenye level ambayo nembo za klabu zetu zinauzika, zinaingiza pesa.
Zinaingiza pesa.
Kwa hiyo kwa mwaka Simba kumpa Sunderland nembo yao akaitumia kwenye kutengeneza vifaa mbalimbali, maana yake wataingiza bilioni 2. Wao wenyewe iko pale, haijalishi yeye atapata hasara, atapata faida zaidi. Sisi tunataka bei yetu 2, na hapo imeongezeka. Vunja bei ilikuwa bilioni 1,
Ya bilioni
Bilioni 1.
Hivi Mangi aliwaambia
1.
maana yake thamani imeenda
viral.
Ya imepanda.
imepanda.
Yeah.
Sawa, kwa maana kwamba kwa mkataba mtu aliyepita aliweka B1 kwa mwaka ambayo ilikuwa ni B2 miaka miwili, sasa hizi miaka miwili
Bilioni 1 kwa mwaka huu bilioni 2.
Bilioni 4.
B4. Kwa hiyo on paper thamani imepanda kwenye eneo zima la vifaa vya michezo.
Challenge ambayo anakumbana nayo mwingiaji mpya na Simba Sport Club.
Nafikiri kwa mzabuni aliyepita alikuwa na changamoto kwenye muda wa upatikanaji hususani wa jezi.
Timing. Yeah.
Timing mara zote walikuwa wanachelewa kwenye matukio. Na tukio la hivi karibuni ilikuwa ni jezi ya Simba ya mashindano ya kimataifa kwenye klabu bingwa.
Ya kimataifa.
Ni jezi ambayo ilitokea, ni jezi ambayo ilipatikana ya wachezaji peke yake, huku mtaani hazikuwepo.
Hazionekani.
Kwa hiyo challenge ambayo anakutana nayo ili naye pia Aweze kujicement na hii hata deal aweze kuwa nayo ya muda mrefu, ni lazima aangalie mapungufu ambayo yalikuwepo, na mapungufu ambayo yalikuwepo ni mzigo kufika on time, kufika kwa wakati kabla ya msimu haujaanza, tayari jezi hiyo imeuzwa.
Kwa wakati.
Kabla ya matukio makubwa kama Simba Day, lazima ahakikishe kwamba mzigo tayari upo.
Ya, pia kwenye achana na tuna designing, pia kwenye quantity.
Eneo jingine ni ushindani kwenye designing.
Maana mzigo unaweza ukawahi kufika afu hautoshi.
Hapo hautoshi. Hiyo pia ishatokea kwa mzabuni aliyepita.
Mwisho wa siku ya kwa mzabuni aliyepita kuna ule mwaka wa kwanza mzigo ulikuwa unawahi kufika kiukweli, lakini ulikuwa ukienda unakuta ndani ya wiki mzigo ushakata.
Umeisha. Si ndio watu wanapanda kwenye nguzo za umeme Sinza hapo.
Ya watu wanapanda kwenye nguzo za umeme hapa.
Sawa, kwenye ukurasa wangu wa Van_Msumi, Bran Molel amesema mwenyekiti Msumi, Taifa Stars ikifungwa mechi mbili zilizobaki tu basi huyo kocha anafukuzwa, analetwa mwingine, alafu huyo mwingine naye akija shida ni ile ile. Mimi naona ili timu yetu ya taifa iweze kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, basi TFF iache urasimu na kutupiana mizigo na serikali kujitoa kadiri wanavyoweza kuisaidia timu yetu ya taifa ya Tanzania. SN Masala muuza mitumba kutoka soko la Karume, Msumi, tusipomfunga Niger tutamfunga nani tena? Jumapili tunaumwa na Algeria, nao wajiandae huko huko kwao, ila Azam noma amehamisha Wakongo wote kwao, kweli Fei ana balaa. Likolte umeandika Pitso ana kosi lake la wataalamu na ana mapendekezo yake ya wachezaji kufikia malengo ya Young Africans. Elik Makota umeniandikia tuendelee kaka, asante kwa meseji zenu ambazo mnazotumia katika ukurasa wangu wa Instagram.
Kuna bwana Adi Kalinjila bwana kutoka Mbeya.
Yes. Ndio.
Yeye bwana ameniandikia hapa, anasema kiuhalisia timu ya taifa kwa sasa haina mvuto. Yaani hata ukisikia taarifa zake hazikufanyi uifuatilie.
Okay.
Imepoteza mvuto kabisa. Inabidi wasimamizi wajitathmini. Yeye bwana kwa sasa yuko Mbeya, mshikaji wetu kutoka Tulia huyu Trust.
Yeah.
Na anasema saizi bwana uko Mbeya mapigano na baridi ni makubwa mno.
Aingie kesho asubuhi, aingie jogging.
Kinapuliza. Kabisa akapasha.
Asubuhi unapasha pale, unaanzia labda mataa ya kama unakuja Sangu hapa, unasogea hivi mpaka sokoni pale Mwanjelwa kwa Mama Joni, Ilomba, Sai, unasogea zako tu mpaka 88 pale, kama una uwezo na kutosha unasogea mpaka Uyole, alafu unarudi tena.
Unajua ubaya wa nyanda za juu kusini, kuna muda ukikimbia lile jasho linalotoka zinaweza kutesa tena. Baada ya kumaliza unasikia baridi.
Shukrani sana Jumanne Abdallah Manga kutokea jijini Mwanza, mjukuu wa Biti Mwande. Asante Simba Sport Club damdam. Eddie Play God, asante kwa meseji yako. Mwingine ameandika jumbe yake Pascal Trueway, kaka Msumi vipi? Naambia poa, kwema, tuko vizuri. Haya, asante. Message ni nyingi kwelikweli kwenye ukurasa wangu huko wa Instagram, lakini nitazipitia pia na upande wa Facebook pamoja na YouTube ambapo tupo mubashara kupitia EastAfricaRadio. Unatufollow hapo na kututazama moja kwa moja. Unamuona Van_Msumi, unamuona Ibrahim Kasuga, unamuona Martin Mwakiposa na fiatu yake, lakini pia unamuona Samuel Rashid. Jumbe zenu za YouTube na kuja kuzipitia punde bwana. Timu ya KMC imesalia katika ligi kuu soka Tanzania bara baada ya leo hii kupata ushindi wa mabao 2-0 wakimfunga timu ya Mbeya City na hivyo kupata jumla matokeo magoli 3-2. Christina Mwagala, msemaji wa kikosi cha KMC, anachambua kuhusiana na ushindi wa leo.
Leo tulikuwa na mchezo wetu wa pili wa playoff ambapo Kino Boys tumepata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Mbeya City, mchezo ambao ulikuwa ni mzuri na ulijaa burudani na namna yake, licha ya kwamba ulikuwa ni mchezo wenye upinzani mkubwa, kwa sababu ilikuwa lazima timu moja ibaki ligi kuu ili nyingine sasa iende ikatafute changamoto nyingine dhidi ya Mashujaa. Kikubwa tunawapongeza wachezaji wetu, benchi la ufundi kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Haikuwa kazi nyepesi, lakini mwisho wa siku KMC tumesalia ligi kuu na hivyo sasa tunakwenda kutimiza ndoto ama malengo ya mkurugenzi wetu, mama yetu Hanifa Suleiman Hamza na Mheshimiwa Mstahiki Meya Songoro Mnyonge pamoja na mkuu wetu wa wilaya Sadi Mtambule, kwa sababu waliweka mipango madhubuti, mipango mizuri ya kuhakikisha msimu wa 2023-2024 KMC wana Kino Boys, timu kubwa barani Afrika, inakwenda katika nchi ya ahadi. Ni nchi gani ambayo tutakwenda? Tusubirie katika msimu unaokuja. Leo tulikuwa tunafanya hii kazi ya kwa sababu Tunahitaji kufanya vizuri zaidi na tunahitaji tutimize zile ndoto za mama yetu mkurugenzi Hanifa, kwa sababu tangu amekuja amekuwa ni mtu ambaye akifanya kazi kubwa na mambo makubwa zaidi katika timu yetu ya Manispaa ya Kinondoni, na hivyo akasema kwamba ninahitaji niifikishe sehemu ambayo hakuna timu nyingine inayoweza kwenda kufika. Kwa hiyo msimu wa 2023-24 wana Kinondoni, Watanzania wote wenye mapenzi mema na timu ya KMC, kuanzia sasa hivi tunapozungumza mwanze kujiandaa. Kama mtu huna passport, basi andaa passport yako, paki mabegi yako, kwa sababu Hanifa anakwenda kuipeleka KMC katika nchi ya ahadi, na kila mmoja atafurahi zaidi msimu wa 2023-24 kwa sababu kila mmoja atapata burudani nzuri zaidi ya pira spana, pira kodi, pira mapato kutoka timu kubwa barani Afrika yenye kikosi cha VVIP.
Christina Mwagala huyu akiweza kujitapa. Hongera bwana Christina Mwagala. Mpira ulikuwaje leo, Samuel Rashid?
Yani ilikuwa ni game ambayo kiukweli ni game ambayo nilitegemea. Flow ya game ilikuwa nzuri. Nilipenda namna ambavyo Julio Jamhuri Kihwelo leo alikuja akiwa na lengo moja. Yani ni game ambayo niliona Kihwelo anaitaka toka game inavyoanza mpaka inaisha. Ndio maana akapata goli dakika za mapema sana.
Yes.
Akapata goli dakika ya pili tu bwana. Darweshi Saliboko kawarudisha watu kambani. Baadaye dakika 28, yani kwenye first half, nusu saa ya kwanza ya mechi, KMC ashaiwin mechi nzima. Ilikuwa ni mechi ambayo kwa Mbeya City sikuona namna ambayo Mbeya City leo alikuwa anaweza akapata hata goli. Kwa sababu yani muda mwingi sana KMC walikuwa very solid chini. Dante leo nahisi kacheza mechi, yani kwenye ligi basi naweza nikasema leo kacheza mechi yake ya ligi. Yani leo alikuwa very solid pale nyuma. Golini sikutegemea kama angeanza Balora, japo mimi nilikuwa namtegemea zaidi Hussein Abel.
Okay.
Ya, lakini nimeona leo Jamhuri Kihwelo kaja na Balora golini. So yani kwa Mbeya City, na kila siku huwa nasema hapa kwamba kwenye ligi yetu kuanzia timu yetu ya taifa mpaka timu zetu hizi kubwa tumekuwa tuna ugonjwa unaofanana. Yaani magoli tunayofungwa kwenye ligi yetu ni magoli ambayo yanafanana. Ni ukija kuangalia magoli yanavyofungwa basi utaliona goli hilo kila mara. Magoli ya cross. Yaani magoli yanayotokea pembeni, basi yani hiyo ni frequent goals. Yaani ukiona unapiga cross nyingi basi tegemea utapata magoli mengi sana kwenye mechi. Kwa sababu game ya leo dakika za mwanzoni tu imepigwa cross, Darweshi kazama nayo kambani. Kwa hiyo naona ni kama trend ya timu zetu zote.
Hata goli la pili Kijili alipiga ule mpira ndani.
Ya hata goli la pili Kijiri kawekewa nafasi ndani, kakati ndani, kaja kapiga cross, imemkuta Awesu, Awesu kazama nayo kambani. Kwa hiyo ni trend ambayo imekuwa inaendelea sana kwenye ligi yetu, magoli ya cross. Yaani naona tuna muda mwingine tukisema tuna hizi Simba na Yanga zinafungwa sana kwenye set pieces, tunazionea set pieces. Yaani kiukweli mpira inayopigwa crossing, marking yetu nahisi kwenye timu zote ni mbovu. Ndio maana leo
Shida nini? Unacheza center half. Yaani wewe ni mtu wa mpira unacheza center half. Shida nini?
tatizo ndio hilo nimesema marking. Yaani hata ukiangalia namna ambavyo team defense line zetu zinavyofanya marking, yaani huoni kabisa ile tight marking kwenye,
Ni vitu ambavyo ni natural tunayo wachezaji wetu, ama walimu wanashindwa kuimply
Kuna basics tunakosa.
yani kwenye mpira kuna basics.
kwa base kunakosa.
Mimi ukiwa striker mimi nategemea nione runs zako kwenye box. Wewe ukiwa winga nategemea nione pace. Wewe ukiwa defender nategemea nione automatically unajua moment hii nasimama wapi, mpira upo sehemu gani, mimi nijiposition sehemu gani ili striker huyu hata anavyofanya hii mikimbio yake nimuone.
Yeah.
Lakini kwenye ligi yetu hatuoni hiyo. Tunaona magoli yanayoruhusu Bakari Mwamnyeto. Ikipigwa cross unategemea yeye ni mrefu, lakini jumping ability yake huioni. Unaweza kukuta striker anakuwa marked na Dickson Job, wakati unategemea pale center back mrefu ndo at least aenda kama match striker. Hata marking ile tight marking huoni. Yaani ni mtu anasimama na mtu tu. Wanategemea ipigwe cross waruke, lakini sometimes kwenye marking mpressure mtu, yani we mnyime nafasi.
Yes.
Tight marking.
Hata ikipigwa cross awe anajiuliza nikimbilie kulia kushoto, mbona huyu kaning'ang'ania hii jezi, mbona kaishikilia? Hiyo ndo marking ambayo unategemea tuione, lakini hatuioni.
Unajua, na hata mshambuliaji ukiwa unacheza ushambuliaji, ukiwa na beki mnakimbia one ile 1-1 ile.
1v1.
Wakati unaweza kukimbia, inawezekana muda mwingine ukashika jezi hivi unamshusha chini.
Yeah.
Ukiwa unamshusha hivi chini, wewe utakuwa una speed sana kukimbia kuliko ule beki. Hizi ni mbinu ambazo muda mwingine hutakiwi kufundishwa, lakini forward unapaswa kuzijua, lakini pia hata na defender sometime Unapaswa kujua
Yeah, yani
Kwa sababu
kwamba kuwa makini.
Make defense, unajua defense haihitaji vitu vingi. Kwenye yani ukiwa una defend mpira siku zote, touch moja.
Yes.
Yani touch yako moja tu ishaharibu kila kitu. Kama striker anakimbia wewe ukaugusa mpira hata ukaudeflect kidogo tu, striker ina maana ushamharibia hesabu zake. Lakini ukishakuwa unacheza striking, yani unahitaji yani composure. Ukishakuwa kwenye box unahitaji composure, utulivu, kwamba una eneo gani mpira na upeleke eneo gani na utulizaji ili defender asiukute.
utulivu.
Lakini ukishakuwa defender, striker akituliza ukiugusa tu mpira pap, basi
Umeotoka mwisho.
Kasuga, umeelewa nini?
ushamharibia motion yote.
Unajua? Umeelewa nini?
Umeelewa?
Tunahitaji game.
Of course na game na game nafikiri umeona kwenye ile magroup tofauti namna ambavyo game inawindwa na vijana wapo.
Tunahitaji game. Game
Vijana wapo wa kutosha.
ndimu.
Hizi akili tunazozungumza hapa ni akili ambazo tunatakiwa twende tukazione.
Abisai Steven Junior akiwa pale mbele. Mluzi tafadhali. Mluzi tafadhali Mwakiposa.
Unajua Iringa kule wakati tunacheza cheza Abisai kunaitwa Lampard.
Asante. Ala bwana we.
Mkuta kwenye midfield kaja hivi. Watu Lampard.
Mza Kachelo.
Huyu mzee wa Kachelo.
Huyu ndo Lampard.
Umwamini au
Tuheshimiane.
Au hivi Mwakiposa
Mwakiposa.
hajamuona akimcheza.
hajai kuona mambo yetu.
Tuheshimiane, nilisha kuja kuwaona mkicheza.
Wapi?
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 Kuna game moja hostel kwa Goza Chuma amecheza mechi moja mlikuwa somewhere Sinza hapa.
Kwenye mic, kwenye mic.
Kuna game mlicheza nafikiri
Ipi ambayo tulicheza nani? Kinesi.
Kinesi.
yeah. Ndio maana naomba tuheshimiane.
Kinesi.
Kuna game mlipoteza hapa Kinesi.
Sasa huyo au azungumzie ile game ya Kinesi
Ambao mimi nitumia dakika 15 tu kupisha wengineo.
sasa ile ndio game ambayo mpira mmoja nilireceive jukwani kasema kama chama. Wewe umeisahau ile?
Naikumbuka.
Nilipakalia kwa nyuma hapa pa.
Ndio.
Alafu jukwaa kweli kanyanyuka.
Inabidi tena tukueleza.
Kama chama. Kwani ile game ilikuwa hatari. Tena takwimu zake zimetumwa hata juzi. Ile game takwimu zimetumwa juzi.
Ilikuwa hatari.
Na nakumbuka nilipewa kadi maana kuna mpira mmoja nilikutana nao nikasema naua. Wapinzani akageuka, mwamuzi unamsikia huyu? Nikala kadi.
Kasuga hatari. Moloko akasoma hizo mbio zake za Kasuga.
Nyie mnamkosea mpira adabu.
Mwakiposa.
Mnamkosea mpira adabu.
Mwakiposa sema anamaliza beki huyu.
Nani?
Mwakiposa kilichotokea anapishana striker ambaye ukazidi huyu. Mwakiposa. Timu yetu Mwakiposa tumpaki nyumba.
Hivi wewe ulikuwepo? Kuna tukio moja hivi tukio lilitokea Kinesi pale pale. Tukio bali tunapiga. Ndio nafikiri ulikuwepo hiyo siku. Kabla hii mechi ambayo naambia Mwakiposa hii tulipiga pasi nyingi ingawa tulipoteza. Kimepigwa. Sasa bwana tukawa tunaitoa timu, mimi naongea mpira tukaupoteza. Sasa tunavorudi wakati jamaa wanapiga cross ndani. Sasa ule mpira kuna mtu sijui ulimgonga kwa mkononi. Sasa nikawa nimeshika. Unajua mazoea mabaya kama hujacheza mpira muda mrefu. Si nikataa maki nikasema aya. Refa akadondoka penalty.
Kaka uliwachoma wenzio.
Nikawachoma.
Sawa bwana, nafikiri wiki mbili zinazokuja lazima tupate mechi hapa kidogo. Hatujacheza mechi muda mrefu sana
Na Jumapili ijayo tutakuwa tuna game ya Bonanza, Leaders pale.
ya Bonanza, yes.
Kwa timu ya IPP itakuwa ikicheza.
Ingawaje itakuwa ni timu ya IPP. IPP Media.
Kwa hiyo watu wajaone mpira.
Kapteni Sebastian Koloa atakuwepo pale, Abisai Steven Junior
Lampard.
Atakuwepo.
atakuwepo Isa Ndokeji golikipa.
Isa ndo
Alishakuotea penati ya Nadir Haroub Cannavaro.
Varo.
Alitaka kupiga panenka alafu akaicheza kwenye Bonanza TFF.
Hivi huyu anasema, subiri kwanza.
Ile bahati mbaya mimi sikuwepo.
Hivi huyu anasemaje mimi sijui mpira? Alikuwepo kwenye ile mechi siku ile.
Hakuja. Mimi mwenyewe sikuja siku ile.
Nilipiga fullback moja ya kulia hiyo.
Juma Shabani huyo hapa.
Wewe hatari.
Zaidi ya Kapombe nakwambia.
Jamani.
Kwani nimetoka pale kwanza Cannavaro kanitafuta.
Kwa mkono Nadir Alubu.
Nadiri huyo huyo.
Nadir huyu
Huyu anaitwa Nadir Harubu Ali Upapa
Cannavaro.
Cannavaro.
Cannavaro. Lazima umalizie Upapa Cannavaro.
Hapana. Hapana.
Ndio jina lake.
Tunahitaji kumuona Kasuga huyo ambaye alisifiwa na Nadiri.
Bwana, tuelekee pale Dodoma ambapo Jeshi la Kujenga Taifa Tanzania JKT linataraji kutimiza miaka 60. Sasa katika sherehe za kutimiza miaka 60 kunatarajia kufanyika mbio za marathon maarufu kama JKT Marathon, ambapo Rais mstaafu wa awamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete anataraji kuwa mgeni rasmi kukimbia katika mbio hizo. Mwanahabari wetu Daniel Mkate kutokea Dodoma na taarifa hii hapa.
Akizungumza na waandishi wa habari makao makuu ya JKT Chamwino jijini Dodoma, mkurugenzi wa elimu, utamaduni na michezo wa jeshi hilo Kanali Erasmus Bwegoge amesema mbio hizo zinatarajiwa kufanyika Juni 25 mwaka huu kuanzia uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma.
Nafikiri tunafahamu wote fika kwamba Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ni mwanamichezo, ni mwanamichezo mahiri. Nafikiri tunajua katika ujana wake huwa anasema kwamba ni mshiriki wa mchezo wa basket, lakini mbali ya hilo tumemuona katika mambo mengi ya michezo alivyokuwa akishiriki. Kwa hiyo tukaona kwa nafasi yake basi ni vema Mheshimiwa Rais mstaafu mwanamichezo mwenzetu tumshirikishe kuwa naye kwenye mbio hizi za JKT Marathon, na yeye mwenyewe alikuwa tayari ana utayari wa kuweza kushiriki mbio hizo na atashiriki mbio za kilomita 5.
Kanali Bwegoge akizungumzia kuhusiana na timu ya JKT Tanzania itakayoshiriki ligi kuu ya NBC msimu ujao amesema,
Ukienda kwenye championship, bingwa wa championship mwaka huu ni JKT Tanzania ambao wamekuwa mabingwa na wameweza kupanda daraja kwenda NBC Premier League. Timu hizi zote zinaundwa na vijana na askari wadogo wenye vipaji ambao wamepata fursa ya kuingia Jeshi la Kujenga Taifa.
Toka makao makuu ya jeshi Chamwino jijini Dodoma, mwanamichezo wako Daniel Mkate.
Usitoke, usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu. Tunarudi. Wiki hii kwenye Madini.com.
Live na G.
Kitaalam.
Yeah, kitaalamu tunasema sound ni vibration. Yaani kikawaida ili upate sauti unataka uvibrate. Na ni kwa nini labda msanii au mtu ukiwa unaongea unamwambia ah, man hauna energy.
Okay.
Kwa hiyo unahitaji awe na energy azalishe vibration iliyoko kubwa ili sikio ile vibration ikikutana kwenye hewa ule uzito unavyopush ndio unavyohit kwenye sikio lako.
Wait. Unamaanisha sauti ni vibration na hewa?
Sauti ni vibration na hewa.
Picha linaanza.
Mtindo ukawa ndo huo. Albashiri akacheza nao kidalipo cha Mr. Nice, akampa Hemedti access zote za migodi iliyopo Darfur na mipakani mwao na Chad, huku akimpa General Al Burhan na jeshi kiujumla kusimamia sekta ya mawasiliano na viwanda vya silaha. Wakati huo ukumbuke, Al Bashir anawaridhisha watu wake wa jeshi wasimpindue, lakini kitaani hali si hali, jua kali mpaka mifukoni kwa watu.
Jumamosi hii saa 9 alasiri kama kawaida hadi saa 10 jioni.
Madini.com.
EastAfricaRadio 101.4 101.4.
EastAfricaRadio, one time, one time.
EastAfricaRadio, Singida. Singida. EastAfricaRadio, together tunawakilisha.
We got the DJ, DJ Dare.
DJ Dare.
Mimi ni professional.
Professional DJ. DJ Dare. Dare.
EastAfricaRadio, DJs with the fire mix.
EastAfricaRadio.
All hits.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
Out on here, Mbappe's got another one. 4-2. Leo Messi. Goal number 400 in La Liga. And then Ronaldo. What a goal by Cristiano Ronaldo.
Kipenga, viwanja vya mbele. Viwanja vya mbele.
Yes bwana, viwanja vya mbele. Mohamed Kigwangala kutokea katika ukurasa wetu wa YouTube umeandika eh?
Nasema HK huyo.
Ah, sio HK. Yule si Hamisi.
Huyo ni?
Huyu Muhammad Kigwangala, huyu MK
Huyo Mohamed, huyo MK.
Huyo MK.
kutoka Bunju, Dar es Salaam. Mvani, sisi wa Tanzania hatuna uzalendo kabisa. Kaka si mashabiki si wachambuzi, ndio kabisa. Ukiwa si wachambuzi huwezi fanya kitu cha maana. Ifike muda tuwe na timu ya taifa ya wachambuzi sasa. Huyu yuko pamoja na Chanki ukweli. Bunju Bunju Bunju.
Na majani. Oh, mmekaa kaunta gani?
Tutafutie Omari Majani. Francis Mrundi na tazama YouTube nikiwa kwa Mama John Mbeya. Asante. Loi Mole pamoja sana na yote yanayoongelewa, walete Miquissone kwa namna yoyote ile, kimaanisha kwamba Simba. Salum Charles nawapata kwa uzuri. Exaudi Lucas, naitwa Exaudi Ruben, nauliza hivi Goza rais wa mashabiki yupo wapi? Nakula shushu
Goza yupo kwa Joe Biden. Yupo Marekani.
Marekani mdolari.
Goza.
Goza akaniambia hivi, Msume endelea tu kuchambua hivyo hivyo ufike zama zangu.
Baada ya kuisifia Yanga.
Baada ya kuposti ile clip. Elius Halinga, Simba tangazeni mchezaji. Simba amesema kuanzia Jumatatu wanatangaza wachezaji ambao hawatakuwepo nao kwa msimu huu.
Hatakuwepo.
Elia Mgendi, Mungu ibariki Taifa Stars Jumapili. Asante Evius Levilian, natamani First 11 na wachezaji wote wanaocheza nje. Hizo ni message kwa upande wa YouTube pale ambazo message zenu mnazotuandikia kutokana na kile ambacho mnachokisikia kwa humu ndani. Tutakuja kuzipitia pia jumbe zenu ambazo mnazotuandikia kupitia ukurasa wetu wa YouTube. Bwana Jude Bellingham anakabidhiwa jezi nambari 5 katika kikosi cha Real Madrid. Baada ya kuvaa jezi namba 5 Zinedine Yazid Zidane, watu wengi walikuwa wanasubiri ni nani atakuja kuvaa jezi nambari 5 Real Madrid. Akaja kupewa mlinzi Fabio Coentrao. Ingawaje wengi walikuwa wanajua kwamba kuna Cristiano Ronaldo angepewa jezi namba 5 kwa heshima ya Zidane, lakini akapewa Fabio Coentrao na sasa ni Jude Bellingham.
Ya, kwanza kikawaida Jude huwa anavaa jezi namba 22.
Yeah.
Lakini jezi namba 22 kwa sasa Real Madrid anaivaa Tony Rudiger, ndiye ambaye anaitumia jezi. Kwa hiyo Jude akapewa jezi namba 5, na kwenye kureflect kwenye eneo zima la Zidane, Jude pia aligusia kwamba anamwadmire Jude, anamwadmire Zidane, na kuna moja msimu kipindi cha World Cup kuna picha ambayo ilionekana walikuwa wapo wote.
Yes.
Kwa hiyo anasema kwamba hatataka kuwa Zidane kwenye kuivaa ile jezi, hatataka kuwa Zidane.
Zidane.
Kwa hiyo Msumi, punguza hayo matumaini. Lakini
Yaani amevikataa viatu vya Zidane, anavivaa vya
Mimi
amevikataa viatu vya Zidane,
kwake mwenyewe.
nimeifaa.
jezi of course kwa Fabio Coentrao na vitu kama hivyo, lakini yeye anasema kwamba anachotaka kukifanya ni kuendeleza legacy, ile heshima, si ndio, ya ile jezi,
Ya jezi.
Angejilipua tu.
sawa, ya ile jezi, kwamba anataka kufanya kama nataka ni zaidi, fanya zaidi ya Zidane.
Kwa wale watu waliokuwa
Nafasi si moja.
Kaka,
Na kwani nafasi si moja?
Manchester wanavaa jezi namba 7.
yes, lakini kuna utofauti ufundi wa Zidane.
Ya
Muulize
Zidane alikuwa tofauti, ni tofauti.
technical ability ya Zidane na technical ability ya Jude ni tofauti.
yani
Unatengeneza tension tu.
My friend, Zidane alikuwa ni gifted.
muulize
Yaani Zidane ilikuwa hata asipocheza mpira mwaka, akiamka asubuhi ukimrushia ataucheza. Ile ni talent ya tofauti sana.
Jude sio gifted.
hiko ambacho watu wakifanya ni sawa na namba
Nani?
Jude sio gifted.
7 Manchester United.
Jude. Kwenye skills wise.
Yaani sikiliza.
Ukompare na Zinedine Zidane.
Yaani technical ability ya Jude huwezi ukaicompare na Zidane.
Technical ability. We.
Zidane
Sawa.
Yaani
alikuwa level.
Mimi nakuuliza swali moja.
kwa kila kitu.
Yeah.
Yani.
Swali moja.
Kwa kila kitu.
Sawa, kuna kubarikiwa talent.
Sawa.
Yes.
Nimeuliza uchezaji wa Jude ni talent au ni skills, kwamba tukufundishe ujue?
Darasani.
Kwangu mimi Jude ni mchezaji ambaye ana kipaji, lakini kipaji chake ambacho anacho siwezi kusema kwamba unaweza nikamfanyia comparison na Zidane.
Yes, ndio maana hoja yangu ya kwanza
Na Zidane.
Haiwezekani.
ilikuwa kwamba ni mchezaji ambaye ni gifted.
Basi yani unajua kwenye kubalance hapo
No, he's not gifted. Bro, okay.
Sasa mwanzo umesema
Subiri kwanza. Kwangu mimi naamini wachezaji ambao ni gifted. Unajua kuwa na kipaji na kuwa gifted.
yeah.
Unajua tunasema upo gifted, yani wewe ni zaidi ya talent.
Yani unajua kwenye
Ricardo Kaka alikuwa ni gifted.
Wachezaji subiri kwanza, subiri nikupe kwanza orodha. Wachezaji wangu mimi ambao ni gifted. Zidane, Lionel Messi ambao nimewaona nikiwa na akili timamu. Zidane, Lionel Messi, Ronaldinho. Hawa my friend wamefanya, na hapa ninavyozungumza sio sijui kufunga kufanya nini, ni ile ability tu ya kuchezea ile ile
yani yeah.
Endelea hapo hapo, endelea hapo.
intelligence, ile intelligence ya kufanya vitu vingi ukiwa na mpira.
Kufanyaje?
kwa wakati mmoja.
Ya, yani unajua kwenye football kuna vitu viwili, umesikia?
Sasa hiyo ndio gifted kufanyiwa mpira.
Umesikia?
Namna yani Msumi nielewe kile kipaji, sawa, kipaji kupitiliza.
Yaani kuna Msumi, kuna vitu vya kufundishwa.
Kipaji kupitiliza. Nitajie wachezaji ambao sawa, kwa sababu kuna eneo tunasema duniani walau Ronaldinho na Neymar, kuna eneo ambalo unaweza kuwazungumza, lakini kuna vitu ambavyo Ronaldinho alifanya zaidi ya Neymar. Sawa? Kuna vitu anafanya Lionel Messi, niambie nani mwingine anafanya? Ukirudi nyuma utaambiwa ni Maradona. Kwa sababu kwenye comparison ya Maradona, mtu wa kwanza utaambiwa ni Messi, ndio ambaye akafanya vitu ambavyo Maradona alikuwa akivifanya, si ndio?
Kuna mtu anaitwa Babu Zico Brazil huko.
Of course Zico, lakini sasa kwa Zico hata hatupati zile clip nyingi sana.
Kina Garincha.
Na ndio maana tuko na time tulikuwa tuna
Wewe umeona clip za Robertinho? Robertinho.
Of course Robertinho Oliveira nimeziona.
Za Robertinho wa Brazil. Huyo kocha wa Simba.
Kocha wa Simba.
Hatari.
Yaani umesikia?
Ilikuwa hatari, sawa.
Sasa hapo hapo kwa Kasuga mimi naweza nikaongezea kitu kimoja.
Ball gifted, anapozungumzia ile ball litembee unaliona kabisa ball litembee.
Umesikia? Mimi naweza nikaongezea kitu kimoja. Yaani tunavyokuja kutem kwamba mchezaji huyu labda ni gifted au mchezaji huyu labda ni talented na mpira. Yaani ni namna anavyohandle mpira. Yaani unajua kuna vitu hufundishwi. Yaani kwenye soka unaweza ukafundishwa skills na techniques, lakini kuna vitu kuna baadhi ya skills yani zina just, yani ni namna tu ambavyo wewe mwili wako unapokea ule mpira, yani adjustment ya mwili, yani hizo ni vitu tunaweza kusema gift.
Unavyo. Football intelligence.
Twende na Jude.
Yani namna Messi anavyohandle mpira na namna ambavyo ukichagua winga mwingine anavyohandle mpira, unaona difference.
Twende na Jude. Sawa, twende kwa Jude.
Yes, kwa hiyo kwa Jude anasema kwamba hatataka kufanya nani?
Nimetoka kusahau. Xavi Hernandez.
Umesema twende kwa Jude.
Kile ni kipaji. Kile ni kipaji.
Sawa.
Iniesta kile ni kipaji.
Sawa, sawa.
Kaka, kuna watu jua wanafanya vitu dunia nzima ina nani.
Nisimshtue Alboga CBM huko akasogea sawa.
Na ndio maana Pele, Maradona, umemtaja Zico, utamtaja sijui Ronaldinho, si ndio?
Michel Platini.
Michel Platini, si ndio? Yaani hao ni wachezaji ambao na huyo Zidane ni wachezaji ambao ukishamtaja tu kuna muda uoni mwingine, lakini kuna wachezaji wengine ambao ukitajiwa unawaona wengine.
Sawa Kasuga, twende.
Kwa hiyo Jude anasema kwamba sio kwamba anataka kuingia na kufanya au kutaka kwenda kuziba au kuonyesha kile ambacho alikionyesha Zidane, lakini anataka kuipa heshima ile jezi namba 5 ambayo heshima hiyo inayo kwa sababu ya vitu ambavyo Zidane alifanya akiwa katika kikosi cha Real Madrid na ile talent ambayo alikuwa nayo. Kwa hiyo anazungumza kwamba hata kwenye engo ya kwake yeye kwenda kujiunga na Real Madrid kwa sababu kuna ofa nyingi. Yes, kwa kuna ofa ya Liverpool ambapo Liverpool walijitoa wenyewe kwa sababu ya aina ya fedha ambayo Jude alikuwa akiuzwa, paundi milioni 103. Ni hela nyingi sana. Ndio ile Jurgen Klopp alisema kuzungumza dau hilo ni kama mtoto mdogo kuomba zawadi ya Ferrari siku ya Christmas. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Inawezekana.
Kwa hiyo Liverpool walijitoa, walikuwepo Manchester City nao walikuwa wakitajwa mwanzoni, walikuwa wakitajwa United, lakini unaweza kaona kwamba yeye anasema mara baada ya baba yake kumwambia kwamba kuna ofa kutoka Real Madrid miezi 12 iliyopita, anasema alipatwa mpaka na goosebumps.
Iliyopita. Yeah.
Yani alisisimka vile vipele vile vinyoleo vilisimama kwamba anahitajika na Real Madrid. Na anasema kwa siku za karibuni hapa ambapo alipokutana na wale wa board members wa Real Madrid, anasema alitaka deal ikamilike mapema zaidi na deal ikaweza kukamilika. Kwa hiyo anasema issue ya yeye kwenda Real Madrid sio issue ya pesa, lakini ni ukubwa na historia ya club ya Real Madrid.
Na pia hapo naongezea kwenye namna ambavyo anasema yeye Madrid walilihandle ili deal, ni kwamba hata walivyoenda kuongea na familia yake hawakuwa wanailagai familia yake.
Yes. Yeah.
Ilikuwa ni namna wameonyesha project familia ya Jude kwamba mtoto wenu atakuja kwenye timu yetu, namna ambavyo tutamhandle. Na hiyo ya project ya Madrid pia ilimvutia sana Jude.
Project ipo hivi.
Pia anasema rafiki zake wengi wa timu ya taifa walikuwa wanajaribu kumshawishi aende akacheze katika timu za Uingereza, lakini yeye akawa shaichagua Real Madrid.
Na unajua Jude katika umri wake wa miaka 19 na mwezi huu ndo atakuwa na turn kuwa miaka 20 ndani
Yes.
Yeah.
ya mwezi huu Juni. Uziada ambao ameonekana nao, ambao umeonekana kutoka kwake, cha kwanza kikubwa, unajua uwezo wa kuoperate kwenye maboksi yote mawili.
Yeah.
Na unajua kuna watu huwa hawajui Jude anacheza namba ngapi, kwa sababu kwenye box la chini anaweza akacheza, kwenye box la juu anaweza akacheza, na kwenye advanced position juu kabisa anaweza akacheza.
Yeah. Box la juu anaweza akacheza.
Na ndio maana unaweza kaona amekuwa na uwezo wa kufunga magoli, amekuwa na uwezo wa kutoa assist, lakini ni mchezaji ambaye anaweza akaseti tempo ya timu na akaifanya timu icheze. Mfano mzuri tuliona namna ambavyo alikuwa anaichezesha timu ya taifa ya England kwenye World Cup, na nadhani ndio kundi kubwa au watu wengi sana waliona talent ambayo Jude Bellingham anayo. Kwa hiyo anavyoingia Real Madrid, Tuna imani ataenda kufanya kitu kikubwa kwa kile ambacho amekionyesha Borussia Dortmund, lakini pia kwa upande wa timu ya taifa ya England, kwa sababu tayari tunavyozungumza sasa hizi kuna bato kubwa sana kwenye eneo la kiungo. Kuna wakongwe, na yeye alisema kwamba anafurahi kwamba ataenda kuokota kitu kwa hawa wazee wawili, Luka Modric pamoja na Toni Kroos.
Toni Kroos.
Lakini kuna vijana, kuna traffic kubwa hapa nyuma. Kuna wakina Tchouameni, kuna wakina Camavinga, lakini bado kuna Fede Valverde ambayo yupo na yeye anaenda kuongezeka kwenye eneo lile.
Yeah. Yeah. Fede Valverde.
Yes.
Wakina Dani Ceballos watakuwa wakitoka kama mazingira yatakuwa yamekaa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo kuna traffic kubwa ambayo ipo, lakini tayari kwa umri wa miaka 19 kuvaa kitambaa cha unahodha, si ndio?
Sawa.
Kuna muda alikuwa anaiongoza Borussia Dortmund kama nahodha.
Dortmund. Yeah.
Kwa hiyo mchezaji ambaye anaonekana ana sifa za uongozi, tumegusa talent iko pale na kwa aina ya mkataba ambao kapewa wa miaka 6 na kwa hii miaka 3 ambayo ameishi na Borussia Dortmund, unaona kabisa kwamba potential ipo kubwa, kwamba huyu ni mchezaji ambaye uko mbele anatarajiwa kuja kuwa mchezaji kiongozi na ni mchezaji ambaye anaweza kaja kaipa Real Madrid vitu vikubwa sana. Kwa hiyo kama unazungumza modern box to box midfielder, basi unamzungumza Jude.
Sawa. Rafiki yangu Haruna kutokea Freetown Barbershop Mwenge hapa anasema msome mjadala wa gifted player na talent player ni mkubwa sana kwa hivi sasa. Yeye amezungumza hivyo, lakini Lotson_Edson ameniandikia wachezaji gifted duniani ni Messi, Pele na Maradona. Hao CR7, Neymar, Mbappe, Jude, akina Zidane, hao ni talented players as a result of hard working.
Hao semaje Zidane hatari.
Sawa.
Yes, Zidane. Kwa hiyo Mwamba kataja talented wangapi?
Watatu.
Kataja watatu.
Watatu.
Hivi nyinyi mnajua kipaji cha Messi si mchezo. Kwa mtu mmoja alikuwa ananiambia issue za kina Pele sijui nani, nikamwambia yes, Pele Maradona mimi sijamuona. Lakini kumuona Messi, kumuona Lionel Messi, yani kumuona Messi, kuna kizazi inawezekana kisije kuona wachezaji wa aina hii.
Messi.
Hata talent ya Ronaldo ambayo pia kuna ujumbe wa Kalinjila hapa, labda tuusome kama ambavyo Msumi amesoma kwa hao watu wanajaribu kutofautisha.
Sawa. Yes.
Kalinjila anasema Jude ni jitihada ila sio kipaji, na jitihada bila kipaji inawezekana, ila kipaji bila jitihada si kitu. Huo ni mtazamo wangu.
Sawa. Mtazamo wengi maana hata Argentina kuna wengi waliopita, lakini kuna fundi mmoja kwa aitwa Giovanni Romani Riquelme.
Likweme.
Alikuwa bwana Villarreal, alikosa penalti dhidi ya Jens Lehmann, Villarreal dhidi ya Arsenal. Sawa, tutakumbushia huko pembezoni. Bwana, taarifa zingine ni kuhusiana na David De Gea na mkataba wake ndani ya United na Mason Greenwood kujumuishwa ndani ya kikosi cha United.
Ya David De Gea hajajumuishwa kwa sasa kwenye kikosi cha Manchester United, na hiyo sio habari ambayo inashtua kwa sababu mkataba wake umeisha, lakini
Unaenda
Tarehe 30 tunamaliza.
ya tarehe 30 anaelekea mwisho wa mkataba wake, lakini Manchester United wamemwalika mezani, wamempa terms ambazo wao wanaona zinamfaa De Gea, lakini pia De Gea ana demands zake ambazo anazihitaji, na demand moja ambayo De Gea anahitaji, anataka bado aendelee kuwa goalkeeper namba 1. Kwa hiyo na ukifuatilia Manchester United sokoni, pia ukifuatilia interview ambazo alizofanya Ten Hag, ni kwamba Ten Hag anajaribu kutafuta goalkeeper mwingine ambaye ana uwezo wa kuchezea mpira, yani tunasema ball playing goalkeepers. Kumbuka De Gea ni sweeper goalkeeper.
Yeah.
Ya, kwa hiyo Erik Ten Hag anajaribu kutafuta goalkeeper ambaye ana uwezo wa kufanya build up ya mashambulizi. Tumeona types ya Andre Onana alivyocheza ile mechi ya finali, anajaribu kutafuta magolkipa wa aina hiyo. Kwa hiyo De Gea, tetesi zinasema kwamba kama atashindwa kukubaliana na Manchester United, basi destination inaweza ikawa ni Saudi Arabia, kwa sababu hata umri wake pia unaweza ukamruhusu kuondoka kwenye competitive football. De Gea sasa hivi ana range ya miaka 32 33 anaenda hivyo. Kwa hiyo ni umri sahihi sana kwa yeye pia kwenda kusema naenda kutafuta pension yake Saudi Arabia huko, kwa sababu
Sawa.
Na ashapoteza nafasi, yes.
hata national team ashapoteza nafasi. Yeah.
Na David De Gea, issue iliyopo ni kwamba mshahara wake wa paundi 375,000 75,000 kwa wiki, kwamba wapo kwenye mazungumzo ya kwamba asalie lakini apunguze mshahara ili aweze kusalia zaidi.
Apunguze mshahara.
Lakini performance yake ya hivi karibuni, mfano kwenye fainali ile ya FA, unajua makosa yaliendelea kuwepo na De Gea ndo golikipa bora wa EPL, lakini ndo golikipa ambaye amefanya makosa mengi yaliyosababisha magoli, na hata katika wale magolikipa wa Spain kwenye takwimu inaonyesha kafanya makosa ambayo yanafika 17 yaliyosababisha magoli.
Yani nikubali. Yeah. Makosa mengi alisababisha magoli ya.
Kwa hiyo hata kwenye takwimu kwa unaweza kuona kwamba hajawa na of course De Gea ni golikipa mzuri na nyakati zake nyingi nzuri, lakini amekuwa na makosa mengi sana kwa siku za karibuni ambayo amekuwa ina igharimu timu.
Yeah, ndani ya misimu miwili.
Kwa hiyo wanajaribu kutazama hiyo situation yake namna ambavyo inaweza ikawa. Kwa hiyo tunasubiri mpaka tarehe 30 kama wataweza kufikia makubaliano au vipi. Jana usiku ndio zitoka ripoti kwamba United wameingia sasa kwenye vita na Chelsea ya kumwania Andre Onana, sababu Chelsea wanamtaka Andre Onana, walikuwa
Andre Onana ya ambaye dau lake ni milioni 70.
milioni 70 na Chelsea walikuwa tayari kumjumuisha hata Kepa Arrizabalaga kwenye hii deal kwamba aende kule na
Ya pamoja na kumwacha Lukaku aendelee kusalia pale.
Lukaku aendelee kusalia. Kwa hiyo unaweza kuona United kwa sasa na hata aina ya football inavyoenda, wanataka golikipa ambaye pia ana uwezo wa kuchezea mpira. Kwa hiyo kwa upande wa United, issue ya De Gea na Dean Henderson inaonekana anataka kubaki Nottingham Forest. Kwa hiyo ukiangalia una wakina Tom Heaton
Ya, na Tom Heaton kaongeza mkataba ambaye utaisha mwaka 2024.
kaongeza mkataba. Kwa hiyo lazima atafute golikipa. Bwana Mason Greenwood mkataba wake najua miaka miwili umesalia mpaka mwaka 2025. Kwa hiyo kwenye orodha ya wachezaji wale vijana chini ya umri wa miaka 25 ambao United wameretain, kwa maana kwamba wataendelea kuwepo, ameorodheshwa kwenye kikosi.
Okay.
Kwa hiyo Mason Greenwood atakuwepo. Kwa hiyo kinachosubiriwa ni kuona kama atakuwa kwenye program ya msimu ujao chini ya kocha Erik ten Hag, kwa sababu kesi yake nje ilikwisha malizika.
Yeah.
Sawa. Na aliachwa huru, lakini bado United ndani wameendelea kumweka chini ya uangalizi. Kwa hiyo kama wataona jambo limekaa sawa, kijana anaweza akawepo, lakini taarifa pia kwa mujibu wa ripoti inaonekana kuna timu kutoka Italia, lakini pia inatajwa timu kutoka nchini Uturuki zimeonyesha interest.
Yeah.
Kwa hiyo inatazamwa kwamba ili kumtengeneza awe sawa kisaikolojia, kama wanaweza wakamtoa akaenda nje kwa mkopo nje ya England,
Akaenda kwa mkopo ya.
Yes.
either Italia au akaenda Uturuki. Lakini pia kuna vilabu vya pale pale ndani England na venyewe pia vinatazamiwa kwamba wanaweza wakamsaini. Na kwa AC Milan zilikuwa zinatajwa kwamba huenda Greenwood angeenda AC Milan, lakini wamiliki wa AC Milan ni wa Marekani.
Yeah.
Kwa hiyo kuna mazingira ambayo yanatajwa kwa aina ya kesi ambayo alikuwa nayo Greenwood kwenda pale inaweza ikawa ni
Yes.
Ngumu.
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 Najua ya mambo, najua hata Mike Tyson kesi zake zile kuna baadhi ya nchi alikuwa haruhusiwi kuingia.
Yes.
Kwa hiyo Greenwood situation yake ipo hivyo, kwa hiyo tutasubiri kama anaweza akatumika.
Ipo hiyo.
Na tukiwa wa kweli, winga ya kulia ya United haina mtu ambaye kaitendea haki mpaka saizi. Kipindi ambacho Greenwood yupo alikuwa akicheza na kuna nyakati nyingi ambazo alifanya vizuri akitokea upande ule.
Yeah.
Jadon Sancho ameshindwa.
Hola.
Antony mchezaji la YouTube 50-50, leo anakupa kesho akupi. Lakini kuna time ilifika kipindi cha Ole Gunnar Solskjaer, winga moja kushoto Marcus Rashford, huku Greenwood, my friend, wote tuliona kile
Timu inakwenda.
Yeah.
kitu ambacho yule kijana alikuwa anakifanya.
Sawa. Na Rudi Garcia kocha mpya wa Napoli.
Yeah, kocha aliyepia yeah.
Hapo hajatutajia miaka, amesaini miaka mingapi?
Yeah, hii ni surprise, yani ni surprise kubwa sana kwa sababu katika makocha waliokuwa wanatajwa Napoli, Rudi Garcia hakuwepo. Lakini out of nowhere tu tetesi zina, yani bila kusikika tetesi tumekuja kuona Rudi Garcia anasaini mkataba, japo makocha ambao walikuwa wanahitajika Napoli kwa hata kuna muda mwingine nilikuwa nasikia namtaja Julian kwa sababu ya Julian pamoja na
Julian Nagelsmann, yeah.
Kama namuona Eben Elnes.
Christopher Galtier ambaye sasa hivi ndio yuko PSG. So Rudi Garcia kwa wale ambao mfahamu ni alikuwa kocha wa Al Nassr msimu uliopita, timu ambayo anaichezea sasa hivi Cristiano Ronaldo, lakini aliondoka na sasa hivi yupo pale Napoli
Yeah.
Na
Sawa.
baada ya Spalletti kubwaga manyanga.
Ronaldo unajua alikuwa anatajwa kwamba sababu ya Rudi Garcia kuondoka, sababu kule alikuwa na mquestion kwenye mbinu zake za ufundishaji, unajua zile vitu kama hivyo. Kwa hiyo baadaye akaja akatoka, lakini ana experience na soka la Italia sababu alikaa Roma kuanzia 2013 mpaka 2016. Hata ile Roma ya kina Mo Salah, ya kina Juan Navas, si ndio?
Yeah.
Kina Federico Fazio, hawa kina El Shaarawy. Kuna hii Roma 2016 hapa, kina Stefan, kama mnaikumbuka vizuri.
El Shaarawy. Stefano.
Baada ya pale yeye ndo alikuja alitoka.
Sawa, kumbuka bwana, zoezi letu namthamini nasimama naye kwa kipindi cha miaka 6. Kampeni namthamini tumezunguka kwenye wilaya zaidi ya 80, mikoa 19 Tanzania, tukawezesha watoto wengi zaidi kubaki shuleni kipindi wakiwa kwenye siku zao. Sasa swala la hedhi sio swala la aibu tena, sio ugonjwa na sio swala la kumfanya binti kukosa masomo yake kipindi akiwa kwenye siku zake. Sasa mwaka huu namthamini tumekusudia kuwaweka mabinti zaidi ya 10,000 shuleni na kuongezea idadi ya wilaya tutakazozifikia. Ungana nasi kufanikisha kampeni hii kwa kumchangia binti huyo anahitaji msaada wako. Unaweza kuwasilisha mchango wako wa pedi, yani taulo za kike, katika ofisi zetu za EATV Studios zilizopo Mikocheni, Right Industrial Area. Lakini unaweza kuchangia fedha kupitia katika nambari yetu ya M-Pesa, lipa namba ni 59 99 900. Jina litatokea East Africa Television, lakini si vibaya kuchangia kupitia nambari yetu ya Airtel ambayo ni 0787633313. Jina litatokea East Africa Television. Na mthamini kwa mwaka 2023 nasi mama naye.
Nasimama naye.
Bwana, taarifa Kai Havertz kunukia Arsenal zimezidi kushika vichwa nchini Uingereza.
Ya Kai Havertz na Arsenal ni kwamba Chelsea wametoa go ahead, mchezaji aweze akafanya negotiation na Arsenal, lakini wanaposhindwana ni kwenye dau. Chelsea wamesimamia msimamo wao, wanataka milioni 70, wakati huo Arsenal hawaoni kama Kai Havertz anafaa kwa hiyo milioni 70. Ya Kai Havertz Arsenal wametoa dau dogo zaidi.
Okay.
Yeah.
Sawa bwana. Kesho asubuhi kuanzia 12:30 za asubuhi, 12:30 asubuhi tunaingia barabarani, tukutane barabarani EATV Jogging Club. Tutakuwa tunapashapasha moto misuli, tunaweka mambo yawe vizuri. Kuna wimbo mmoja hivi uliweka karibu na jirani yako, tanua mikono juu watu wasikie.
Wasikie kwa hapo.
Vijana bwana, na nyimbo bwana.
Zinaitwa chenja bwana, sio nyimbo, zinaitwa chenja.
Vijana mambo sana kina Evarist Michu bwana nini. Kwa hiyo kesho bwana tutakuwa na Ham Fitness Gym kutokea maeneo ya Manzese, tutakuwa na wenzetu wa Kimara Hamasa Jogging kutokea Kimara Mwisho, tutakuwa na Sinza A Jogging Club, tutakuwa na Mwenge Combine Jogging Club, tutakuwa na Mwenge Market Jogging Club pamoja na EATV Jogging Club. Majira ni kuanzia 12:30 mpaka saa 2 hivi tunakuwa tayari tushamaliza shughuli nzima, na mbio tunaanzia hapa hapa makao makuu ya EATV, Mikocheni Industrial Area. Ibrahim Kasuga atakuwepo, Martin Mwakiposa atakuwepo, Sam Rashid atakuwepo, Abdallah Mambea, Dura Kiraka, Dula Duriri atakuwepo.
Abdalla Mambea.
Tupe
Twende kwa babu wa Loliondo, twende.
babu walo Liondo, babu walo Liondo
Twende. Kwa babu kuna kikombe, kwa babu.
Kuna kikombe, kuna kikombe, kuna kikombe.
Kwa babu. Kwa babu. Twende kwa Loliondo
kwa babu.
Kwa babu.
kuna kikombe.
Kwa babu.
Bwana, tumepelekwa duniani na Tawakal Hamis Albabu, mzee wa Kizimkazi, mzee wa Stone Town, na yeye bwana ametufikishia hapa taarifa. Anasema kwamba jamani, mnapaswa kufahamu kwamba Nadiri Harubu Ali Cannavaro alikuwa ni nahodha ambaye anaongoza timu tatu, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, alikuwa anaiongoza Zanzibar Heroes, alikuwa anaiongoza pia na Young Africans. Chukua hiyo Daimu Hassan Babangida kutoka kwa Tawakal Albabu. FNL inafuatia kutoka hivi sasa. Uwe na usiku siku na bugudha, tukutane kesho katika Saturday Sports 6:30 mpaka 8 kamili za mchana.
Tunakurudisha nyuma. Hizi ndio zile kali toka enzi hizo, enzi hizo, enzi hizo.
I've been watching you, watching me, and I know you want it.
Tunaweka ngoma juu ya ngoma, zote kali za kitambo zinachapwa hapa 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 na DJ 45 King Sunday Soul, Jumapili hii kuanzia saa 10 jioni hadi saa 12.
EastAfricaRadio.
Usikose.
93.5 EastAfricaRadio.
EastAfricaRadio.
Radio. Moshi. EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.